Mazee chiki venye nimepiga hapa Louis Vuitton. Kama upige Louis Vuitton. Kama upige picha na Louis Vuitton buda. Umepiga picha na msee amevaa Louis Vuitton. Kali akakuja kupiga picha na
Unajua kali lazima utakaa kwa hii couch tusikie version yake.
Ah, lazima lazima. Version yake lazima lazima.
Lazima version yake.
akapiga picha na boy wa Louis Vuitton.
Eh.
Yeah.
Na hata hiyo kina nini hapa hata wase hawajaijua about mimi na Kali. Kuna siku moja tulikuwa naenda Blaze. Tuna Blaze Kisumu.
Yeah.
Hii ya Safaricom tunaenda kupiga show.
Yeah, naijua. Yeah, I'm a youth.
So mi nilikuwa naenda nimebeba mama juu nilikuwa na mama, nilikuwa na mama mazee lazima nimtreat. So nilikuwa nimebook first class but ni Odhumo tu, but mi ni mjaka.
Mm.
Takuingia Odhumo in first class akanipea juu, sitaki kung'ang'ana na watu kwa nyuma.
Utaki kushinda kwa nini njugu imeisha?
Sitaki kushindana na nikimaliza na itisha ingine.
Yeah.
So tulikuwa same flight na kina Kali nini Blaze moja Buddha.
Yeah. Yeah.
So kitu tu ikaniambia nikarudi economy. Kauliza Kali, which James hata akiongelea, kaambia budo ume fly first class.
Unaza ovyo lakini.
Maze imagine man. Sasa nikamwambia, akaniambia z. Kaambia come. Man, mimi ni big homie wa ukweli.
Yeah.
Nikamwambia mama wa kwangu tunarudi kwa economy.
Eh.
Tunataka ujue nini yo wewe uhate. Nataka ufeel.
Yeah.
Endo kae first class kwa kiti yangu. Uliza hata Buddha Blaze, I swear maze on my mama.
What the fuck? Yeah, najua kitu inanibamba ni Takanомolo hapa.
Eh. Tutaka naona.
Unajua?
Nikarudi economy. Nikapewa Omollo kiti yangu hapo. Nikamwambia endo feel venye you feel. Juu mimi nimepiga hizi kibao.
Yeah.
Ndio ujue gamers mimi sina makali na wewe. Ni ile tu li cross line. I think on a personality level we don't match, but as a sportsman we kuna hiyo mutual respect, like, si wote tuko hii sport.
Yeah. Kuna hiyo mutual respect.
Wewe uko side yako unacheza ile team, mimi nacheza hii team. It has to be tough.
No.
Yeah, so akaingia tukashuka huko tukaenda. I think ilimconfuse.
Alichukua hiyo seat. Alichukua hiyo seat tu.
Si alitikia si kwani sasa ni big homie amesema atakata aje ba. Unasema nini?
Ina za obvious ati migomi. Lakini mimi nitolee hiyo.
Ni big homie. But wasikia tu watu
Mimi nitolee hiyo. Niko hapo kwanza naitisha njugu hivi hata kabla nikae chini. Leteni njugu bwana.
Akaenda tuka meet bado huko backstage, but silent ni ile tu atkwagi sisi mabeste, but
Yeah. Yeah.
I think wase wanakuwaga wame overlook in that beef. Kitu mimi nataka kuambia wase in that element, mi sikuwahi kuwa na beef na yeye, but juu ali begin ya kuprove something, mi ni kumprovia tu mazee on a lyrical way we can never speak.
Yeah. Yeah.
Yeah, you can rap, you have one of the dopest flows, but my pen game we can never speak. Yeah, yo na si yeye pekee naambia kila rapper yeye, nimeambia Juliani because that's one of my favorite rappers.
Yeah.
Nimwambia Juliani maze tupewe beat to pen bars. We don't talk, we don't talk about bars with me.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Flow nini?
Yeah.
Oh, hey, rap mbio mbio. Twista. But Twista never made more millions than Kanye West.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hiyo tu namwambiaga tu jue tu hivyo.
Yeah.
So I think hiyo alafu tu ego ya rap.
Yeah, alafu mi kwangu like nikiangalia kama fans wa Kali na fans wa Octo, kuna hiyo hatred iko hapo. Mpaka kuna ile level ya kawe ni fan wa Kali ufai kuwa fan wa Octo.
Yeah. Ufai kuwa, yeah, it's very
But for me from the outside looking in, your shit has always been funny. Because
Yeah.
Yeah. Mi najibambaga.
the fact nyuita na ndugu, nyuita na nini, mu find like these niggas are having fun.
Mi hujibambaga, mi nikipost kitu na mcall out his name, like unajua hizi ma subliminals as it makes sense man, like
Yeah. Yeah, le. Yeah, alafu yeye pia yeye akiandika akaandika Pizzo day, Pizzo what.
yeah, Pizzo de nini.
So mu feel ni kuna hiyo like nini? Kuna hiyo love ile iko hapo.
Yeah. Yeah.
Unacheki.
Yeah.
So apart from hapo,
So unaonaga hiyo ni post nakwambia msana ananipenda mbaya.
yes.
Yeah.
So alafu nini majuu pia nasikia mshaigongana majuu ama ilikuwa majuzi
Yeah, like zi juzi juzi, like this year actually, hii 2021 too, I think this September nilikuwa nimeenda, nilikuwa na show fulani ko DC NY, yeye alikuwa ameenda Dallas, alikuwa kwa na show place fulani but sijui nini happen, but alikuwa na show Dallas.
2021. Yeah.
So mazee boy,
Pia I think California pia alienda ama kitu kama hiyo.
yeah.
Yeah, yeah.
So niko base fulani hivi ya ma forest hivi mazee na boy wangu, nachapa ma foreign zangu. Huyo boy wangu ananiambia, niaje boy wangu fulani hapa anataka kuongelesha. Naona ni Omollo.
Yeah.
Naambia buda uko huku tena. Akaniambia, wewe umekaa huku mazee.
Yeah.
Tukacheka, akaniambia mazee usiai kama huku Dallas bana, huku ni Huku jo acha tu. Hatutaki kusema jotaki watu wa Dallas wakati. But ananiambia, so mi sijaenda Dallas.
Yeah.
Kila time nikienda State nakuwaga naendaga different places, but now I say different.
Yeah.
But hata hii ilikuwa the first time nilienda on a Kenyan like crowd.
Yeah. Yeah.
Most of the time inakuwaga either nimeenda hizo vitu za UN ama system, nimeenda kuchop.
Yeah.
Tukaongea ka like 5 minutes, nikamwambia mimi nainua very soon because niko na mboka ingine. Akaniambia nakaa hapa nipige vida alafu nirudi mtaani. Yeah, and I think that's the last time niongea na yeye.
Oh.
Yeah, but haikuwa, I think wase wanakuwaga wame over.
Yeah, waswaga wameitake personal sana.
Alafu I think pia sijui anaraidiaga hiyo kitu juu mi hata sitakagi msanii mention hiyo kitu kwa page. Kwa page yangu mafano wangu anajua buda, hiyo mna mention huko kwa mapage zenyu. Kija kwa page yangu comment ati oh Kali na nini, we support Kali. Kaona ni support, ni support. Ama tu support watu wase wawili wanaweza Jay-Z na Nas wana exist.
Yeah, unaweza support two different sort of artists. Si ndio? Si ndio?
But I think mentality ya hip hop huku, but mostly na feel hata si fans, ni hizi raia zingine zina rap wanakuwa wameisukuma sana.
Wa Kenya. Yeah.
Ni hizi raia za kurap, si mafan, zinakuwa zimesteam up alafu ati si ni wa hii side nini.
Zinaichukua.
So unajua hizi raia za kurap pia venye nilizinawa kulikuwa na ile tu ni ile tu ka hate tu fulani ile juu wase wote wenye niliwa nao wenye walikuwa wanasema number one wewe Octo ndio kusema venye nawaambia mazee mi like venye una move na si move hivyo sahi, venye na move nikianza kutembea nayo utaniharibia biashara ingine hapa mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
So either uchange ways zako, ugrow to my level, but siwezi come to your level. So hiyo ndio kitu wase confused na oh, mbona huyu msee hataki ku work na huyu msee na huyu msee anatoka mtaa yake. Like I'm not going to come to your level. Either you grow to level yangu ama ikae.
Oh. Okay, sasa sijui kama unabonga juu ya Kivo Kifos. Because huyo ni msee najua ametoka mtaa yako na wasio uliza kwa nini hamwakigi pamoja, number one.
Ah, okay.
Lakini apart from huyo, I think kuna hii kerende ulikuwaga nayo ya Kibich.
Yeah. Kuna YGB, yeah, ilikuwa inaitwa YGB. Yeah.
Kuna kuwaga na ile views nishasikia wasee wakisema Octo alisahau watu wake wote.
Yeah. Yeah.
Octo aliomoka akaishia kabisa.
Mtu aliomoka. Man, mimi niliomoka kwanza, wase nafaa wajue niliomoka ile si please mazee.
Yeah, ukaishia, ukalenga mabeste zako.
Niliomoka na nikaenda.
So cause nakumbuka nani, Kevo alikuwa kwa on top video, si ndio?
Alikuwa kwa Top Video, alikuwa kwa Voices of Kibera.
Yeah.
Cause hiyo time yeye ndo alikuwa like, the main artist, like one not only in like mwenye alikuwa anasema anatoka Kibera, mpaka sasa hivi bado sijai buy hiyo stuff kama anatoka Kibera.
Una doubt Kevo anatoka Kibera?
Yeah, wapi? Atuonyeshe nyumba yake, jirani yake, boy alimuona akigrow huko.
Yeah.
Yeah.
Wewe pia itabidi akae tu kwa hii couch basi.
Yeah, kwanza if yeah, hata afai apewe hata hii couch.
Unajua inabidi. Yeah.
Yeah, I deserve hata hii conversation, to be honest.
Wewe wacha.
Sasa sijui mbona tunaongea juu yake.
Lazima to get both sides of the story.
Ah, juu yeah, hata pia sijai kuwa na noma naye, sijai mdiss on a record.
Yeah. Lakini saizi unamdismiss, so ni kama mna noma.
Ziz, juu sasa ni pia unaona venye unaniambia juzi, hata nimeambiwa amehate on the album yenye imecome out. Before that mai go kwa studio fulani maboy wangu record, nikampata hadi huko akitafuta nari, ajai niambia kwa macho yangu. Unajua mi kawe ni ya real G wenye una claim you are, unakutana mi kwa face yangu unaniambia mazee spendi hii kitu ama hii kitu ilinikosea. Juu mpaka sasa sijaijua nini nilimduia. Siwezi kuambia like straight.
Lakini si kama ulikuwa mabeste, alafu yes, unasema kama umefika level fulani and expect still muwork at least to accessible.
Tuko hadi na ngoma. Yeah. I think maybe that way alikuwa anataka nikuwe accessible ama tupige collabo ama nini. Na mi I'm not a collaborating artist. Hata sijui kama wase hawajai realize mpaka nakuwaga very particular na wase. Hata ukuwe brother yangu mazee nitakwambia wewe fanya vitu zako, mimi si lazima nipige naye.
Kwanza hiyo nini, wacha ni kuinterrupt kidogo. Kuna story zake alinichekeshaga nayo kwa iko nini ya makolabo.
Yeah.
Naonga zake ile beat.
Yeah.
Si unaweza mkumbusha?
Kuna time umekam Homeboys tukiwa Baricho.
Gani? Yeah.
Alafu kuna best yangu alikuwa DJ huko, but yeye make beats. Akaku approach on some, anataka kumekia beat, ukamshow you don't use local beats.
Unaza obvious joke.
Bro, nili build standard.
Hiyo nilifind ikiwa, yeah.
Haikuwa arrogant. Nimekuwa na producer, nimeproduce na Msiox, Dilly has been my most
Alikatch lakini.
Yeah.
one of my favorite producers wenye nimai work now, nimework na Babs.
Yeah.
So watu walikuwa local.
Yeah.
But I had to grow.
Yeah.
Yeah, same with videographers. Enos akinishutia hivyo hivyo sikuwa imelipa. Nilimit Enos hapa Agwings, akaniambia mazee mimi shoot mavida. Nikamwambia mimi rap.
Na hiyo time Enos alikuwa naimba, alikuwa kwa group inaitwa Aziza.
Oh.
Yeah, he was an artist.
Yeah.
Akaniambia mimi niko na kamera.
Mm. Mm.
Nikamwambia tu shoot.
Mm.
Unaona hiyo time ndo ana build portfolio. So iwezi kwa sasa Enos akiona na shoot na msali shoot ya tuseme Travis Scott video, if I hate anafani anasema, "Eh, budo umegrow. Yaani una shoot na director wa Travis Scott."
Yeah. Yeah.
Yeah, mazee, imebidi niende hizo levels.
Mm.
Ako happy for me na tuko mabest hadi sahii na Enos.
Yeah.
Hata mse na shoot nao sahii Mike Loli ni studio wa Enos na ni boy wa mtaa.
Mm. Yeah. Yeah.
If I ya jam akiona sahii nimeproduce na mse mwingine, nafaa furahi kama hiyo work ni worth it.
Yeah.
Kama ni work anaambia hiyo ndo majuu lakini hawajadu hii job poa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikiambia kama producer hapa tuma beats nisikize.
Mm.
Nasikiza beat za producer, hata ma producer majuu wana go through
Yeah. Rigorous process.
the same like yo send the beats.
Mm.
Msana anatuma 10, mwingine 5, mwingine 2.
Mm. Yeah.
Na kuwaga na beats hata so 2.
Mm. Mm.
Alafu nateka 3 months kusikiza beats. Alafu nachagua. Kama yako ija make it to the cut, work harder.
Mm. Yeah. So tukimalizia historia ya nani ya Kevo. So according
Yo, na rende yangu. Rende yangu ikajam. Rende yangu pia ilijam akina virusi nani ati yo nimewatoka.
cause apart mm.
Mami si buda msee.
Mm.
We met in the hood. Nita move. We si bro yangu.
Mm.
So watu walikuwa msuka virus alikuwa na nilikuwa na siku zingine akini attack nashindwa pia yeye hatujaiko sana.
Mm.
Najua hadi madha yake, najua buda yake. Unaona ni msee nilikuwa namjua ka boy.
Mm. Mm.
Mimi ndo nilimpeleka wapi?
Mm.
Mimi ndo nililipia mixtape yake ya kwanza.
Yeah.
Studio nikarecord na nikaficha na nikamletea wase wote, nikamfundisha hadi venye ya kupedo mixtape. Kila show nilikuwa naenda nambeba.
Mm.
So ilifika tu place naambia man, mimi unajua mimi na mageto.
Yeah.
Ati unasema tu.
Mm.
Unajua tuko mtaani hivi wasome wanakula magomba wanadhani ni jokes. Naambia mimi nahama mazee, mimi nataka kutoka hapa hivi.
Mm. Mm.
Jua mtoi wangu nataka kutoka hapa hivi. After nilihama hata walikuwa na kamadi kwangu, nilikuwa na stay hapa karibu Mali Blaze alikuwa na stay hapa inaitwaje? Nje hapa.
Kirichwa.
Ya Kirichwa hapa hivi. Hiyo ndio the first place nilienda.
Kirichwa.
Yeah.
Walikuwa na kam nini. But sasa unajua mimi naendelea tu nikigrow, wale wase bado wana freestyle, bado wanaenda wapi?
Mm. Mm.
Best yangu mingine Slam nikampea Manzi akaenda Australia na yeye kaacha rap.
Mm. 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 Mm.
Best yangu Mistake pia alikuwa member wa GB, alienda Uganda akaanza kucheza back. Yeye kwa wase wote ndio leo niko like I think 2019 akiapologize.
Mm.
Juu pia yeye unajua ilikuwa tu bitterness ya group, msa ametoka.
Anacheza baki wapi?
Alikuwa anacheza UG.
Oh, okay.
Basi sijui anachezea timu gani. So alinicall like 2019 akaniambia mazee, unajua
Oh, so alikucall aka. Mm.
nilikuwa nataka nikuapologize tu in person, yani kuna vitu utaisikia nilisema juu yako ilikuwa through stress and anger, like kuna tu yani msee tulikuwa naye tunakula naye hapa na ameenda na atupigiagi simu, unaona.
Mm. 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 Yo. Mm. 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 Mm.
So ilikuwa from a bitter place, but me I have anything nothing against you, na wazee niko proud, yani unadu hiyo shit mpaka sasa hivi unaendelea tu.
Mm. Mm.
But hawa wengine hadi sasa virusi tumemeet ka twice, tumeenda hadi show huko kwao, si ongea tu ile ya ubeshte, but hatujaikaa chini ile msee akasema man, ile mazee nilikuongelea vibaya.
Mm. Man to man. Mm.
Cause me until you grow balls uni approach hivyo hatuwezi ongea.
Mm.
Doing hizo ma cheap talk hizo za industry. Mkimeet kwa event, we need to work. We need to do something.
Mm.
Bro, we don't need to. We don't need to do anything, man. I don't know you, man.
Yeah, I'm good.
I'm good. Mimi niko safe.
Yeah. Yeah.
Na wasa nashinda hii msana confuse aje kitu kaa hii na arrogance. Ati msana anakuwa na attitude anaringa.
Mm. Mm.
Zima ze mi aya kak hata virusi mwambie unataka kupiga collab, what kind of a collab do you want to do?
Mm. Mm.
Akaniambia nataka kitu fulani ya ghetto ya pamoja nini tuna stand for ghetto.
Mm.
Nikamwambia mazee, I've done all that stuff in records.
Yeah.
Sasa mimi narap ya madem.
Mm. Mm.
Narap juu ya viatu zangu nini.
Mm.
Unataka nidanganye wasee?
Mm.
Ati nakaa bado kwa matope.
Mm.
The only thing nafaa kuonyesha venye hii side inakaa ndo wajue what are you working towards, yenye si hatukuwa nayo.
Sikia hiyo working towards.
Yeah.
Ila uko na za ovyo. Alafu kwanza talking about kuintroduce watu kwa walami, kuna best yangu mmoja ulimuintroduce to mlami. Nakumbuka hiyo siku. Hiyo siku sijui kama unaikumbuka.
Yeah, nakumbuka nilikuwa ghetto.
Ulikuja Ghetto Radio, alafu vile ulikam
Yeah, nikamna jeshi ya wasupa.
Mm.
hiyo time huko umechukua ndae. So mimi ndo nilienda kuwa drop.
Bado.
Uko naishi apartment zingine za kipunk.
Nilikuwa kipunk self
Mm.
So
zimejazwa na maviti nini. Yes.
kumbe hii raena kaiko imetumwa na dem kama endo nitafutie na linga ya black.
Mm.
So imebeba huo boy wetu
Yeah, mimi nilikuwa pimping.
Mm.
tukampeleka.
Mm.
So shida nilikuwa nayo na no boy wangu, mpaka kuna time nilikaa naye chini, sitamtaja. Cause story yake uni hurt every time nikifikiria juu yake. Cause ni kama niko na difference yako na yeye.
Yeah.
Wewe huo dem sijui kama utampatia credit, lakini to me kuna something ali bring in your life.
Sana, sana.
Alafu akafanya ukasee the world.
Yeah.
Best yangu I think ni mind state, hajai see the world. So best yangu ana watoi wanne, mamlato, anaishi ghetto, dem anaishi ubabini. Hiyo story yake inanikatia mbaya.
Man, relationships ni hard though, but huwezi jua, like for me hata ka huo mresh tulimit venye tu umesema kitu nililearn na huo mresh one, hatukuwa hata travel naye.
Yeah. Yeah.
No, hatukuwa travel na yeye.
Oh, I'm going to travel. Oh. Alikuwa Latina yeye.
Yeye alikuwa Latina, hakuwa anapenda steto.
Yeye ndiye alikuwa anakuita Papi Chulo. Kama majuzi Muki.
Papi.
Oh, okay.
Yeah.
Muki
Muki
Oh, okay.
akikuita
alikuwa anauliza, oh, papi anatoka wapi tena?
Muki alikuwa anakuita Papi Chulo majuzi tukiwa naye hapa kwa bench. Kwa hii kiti yani. So ile inakaa papi.
Hapo ndo papi ilitokea mazee. So hiyo time hata huu mresho wa best yako ndo alikuwa source wow.
Yeah.
Yeah. Juu ndo alikuwa tu amekams, but kitu nili learn from here, tuko na mtoi second born wangu, tulipata na yeye, so but ana turn 8 mazee Jan.
Yeah. You how old size? 8. Okay. Yeah.
So it's my favorite number.
Yeah.
So mazee na plan ku pull up in a major way.
Yeah. Yeah.
Yeah. So kitu ni learn na hiyo time nikiangalia mimi na best yako ilikuwa, I think yeye alikuwa tu na furaha ya kukuwa na manzi.
Na kubasta nut tu na kuishia home.
Yeah. Alafu mi nilikuwa zile za tuko different na huyu msupa, naweza penda kujua world yake inakaaje au thinkaaje, ye mwenyewe ananiangaliaje.
Yeah.
Juu unaweza kuwa na mresh na ni mlami na bado ako subconsciously racist na ujui juu venye amekubeba.
Yeah. Yeah.
Unaona venye na wase wajuagi, na hata umpata hata udem ajui.
Yeah, si tulikuwa tunabonga na Zack tunasema vile kuna walami kuja Afrika kutafuta pets. So wewe si boyfriend, wewe ni pet.
Yeah. Yeah, wewe uko busy, ukiona msee, mi wase wananiatakiga wanasema ati Octo mazee haizi angekuwa ameomoka kasi ya walami wake.
Yeah.
Ndani walami unaandikia bars na unaandikia maganji.
Yeah.
Ati ngoma hii ngoma ni kama mlami ndiye ameandika.
Eh. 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 Eh.
So huyu msupa Kenya aliniteach ni one ni communication, alintroduce to the right people. So alikuwa nani, tukienda meeting una meet, this is so and so, he does this.
Yeah.
Naanza kuona venye ana move na nilimmeet through boss wangu. Boss nilikuwa na kwa organization nyingine na inaitwa YUME, Uplifting Men and Youth in Africa.
Yeah. Yeah.
Na yeye alikuwa best ya boss. So huyu boss ameweka nyama choma hapo Gigiri tuishie. Nikakutana na udem huko. But one thing alinifundisha man ni communication. Ndio culture yetu tulikuwa tuna communicate.
Yeah.
Ukiwa na buda wako ni aje, uko poa? Umekula, umefanya homework, zidi man. Alafu emotion, unajua maboya tunaga emotions, hatukuwa tuna show emotions. Niko na mtoi wangu, nimwambia unajua kama unani date na itabidi ume date na mtoi wangu.
Yeah.
Sasa hizo mtoi wangu ako 11 months mazee, namwambia pia siwezi toka mtaa.
Yeah. Yeah.
Ukitaka nitoke mtaa nikuje niishi na wewe, natoka na mtoto wangu. So chague. So ilikuwa too much for her hiyo time, but to realize hiyo time alikuwa dedicated.
Yeah.
One, ndio alikuwa anaona, hakuwa hata ananiangalia anaona, mazee mtoi ako kwa shida, mtoi wangu ako malnourished nini. Akamwambia, hey, come with your daughter, is fine. But alinifundisha kucommunicate na kukua, naweza penda mtoi wangu, naweza mwambia I love you, naweza mhug hizo, nika connect with different na wasee. Na akaniambia kwa sikuwa do birthday, mimi siduigi birthdays hadi leo.
Yeah, yeah.
Na yeye ni mlami, yeye ndio msee wa kwanza, hey, when's your birthday? We need to do something big. What do you want? I want nothing. Takuchill bana. But hata hiyo nikiwa 22 ndo nilijuaga birthday yangu, siku yenye nilizaliwa. Ndo naangalia ID.
Yeah.
Wewe mzaliwa kwa hii time. Shit.
Like, usiniambie ni 8th August.
Azizizi.
Kwa namba 8 yani.
Guys, hakuna, I think hata mimi ndo msee, hakuna msee anajuaga birthday yangu.
Yeah.
So akaniambia tukuweke bash, alafu unataka gift gani? Nikamwambia mimi sijui hizi stuff. Wakaeka keki, wakaniambia niko na gift hapa. So one ni uende driving school, nikulipie driving school, ama passport, ama nikulipie get passport.
Yeah. Yeah.
Zote zilikuwa zina, I think passport ilikuwa 6K, driving school ilikuwa kaa 10K.
Yeah.
So nja sina hata ngoma kwa tenje bado niko wapi ya sarakasi na nashindwa naenda driving school kudu. Sina hata bike.
Yeah.
Nitaendesha nini? Ndesha kwa kichwa.
Acha nichukue password.
Sasa nichukue hii passport juu.
Siku moja jo nataka kupuruka hii area. Mi lazima niende nione hizi stuff.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia mi mpeni gift ya passport. So nikapewa hiyo gift ya 6K, nika apply ya passport. Na hata 2 months haikuisha, nikaenda show ya Dubs.
Yeah.
Na saa Dubs nikaenda nikarudi, juu sikukaa sana huko na siku understand hiyo culture.
Mm.
Hiyo ni my first international flight.
Yeah. Yeah.
But kurudi hivi kukakuwa na exchange ya Goethe Institute ya kwenda Berlin.
Mm.
So unajua niko na song kwa nini ka on top ishatoka, but wasee wanasema wewe sasa ni star, if I apply hizi stuff.
Yeah. Mm. Mm.
Mi nika apply for hiyo exchange.
Mm.
Nikaenda Germany.
Yo, on top ndio ulikuwa na ile wordplay ya Germany.
Yeah.
Mfuko imejaa money so.
Mfuko imejaa money. Ah, hiyo ni hivyo hivyo.
Yeah. Man, hivyo hivyo, nakumbuka hiyo ilikuwa some dope shit.
Hiyo ni hivyo hivyo. Yeah.
Alafu kwa ingine uko na hii shit yako ya Japan.
Yeah.
Nini, some dope shit. Yeah.
Yeah. So kwenda Germany hapo ndo kichwa yangu sasa macho ilifunguka ya kuona world, na hadi nikaanza kujua walami ni different.
Yeah.
Kuna mlami wa States. Unajua huku ulikuwa unajua tu ukiona mlami anatoka States. Kuna Germany, kuna Canada, kuna this stuff, kuna hata wajuani, wengine wapendani.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nikasema hadi ushazi kujua level ya mreshi wako.
Yeah.
Sikuwa najua yeye ni Mlatina.
Yeah. Kwako alikuwa Mlami.
So nimeenda huko naambia sasa mreshi wangu ni Mlami. What's her name? Fernandez. Fernandez.
Shino ametoka Spain kweli?
She's not white, bro.
Yeah.
She Mexican.
Yeah.
Nikasema hapa ndo nikaanza kujua hizi vitu zote.
Mm.
But hiyo ndio ilinifungua akili.
Mm.
Nikaanza hata kurudi nikaanza kujua venye naongea na yeye pia, kwanza kumcall out kwa stuff yenye sikuwa na understand.
Mm. Yeah.
Alikuwa ana bully kidogo, ule una feel yeye ndio big person, naomba ile kusema tunafaa tubuy viti.
Yeah, yeah. Mm.
Akisema ni green ni green.
Mm.
Naomba mimi sipendi green bana, tumeet katikati, sijui beige nini.
Yeah. Mm. Anakukata cojones.
Ananiambia hey, no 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 no.
Mm.
It's going to be green.
Mm.
Nikamwambia wewe kama unataka kuwa tena hivyo manze, si basi wewe ukae tu na hizi green seats zako.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo time pia ndo sasa Safaricom deal yangu inakam.
Mm.
Nikamwambia mimi na need keja yangu ikuwe venye mimi nataka, venye ni dream, venye nimekuwa nikiwork towards na famu yangu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
So itabidi mimi nimezidi.
Mm.
Na tukakatiana, but hatukuwa travel pamoja.
Hey, so mlikatiana kitambo hivyo jo?
Hey, kitambo mazee, like 2015 wasajuagi.
Oh, hiyo ilikuwa ki.
2015 nikazidi na nikatravel one kamidi waspo wengine wengi man.
Mm. Mm.
Mi nimeishi life, nimeenjoy wa super mimi.
Si ndo nacheki sana nakwambia, like nikikucompare na best yangu.
Yeah.
Best yangu inakaa ni antirada kiasi. Na cause mimi nilimkalisha, unajua ile kukalisha msee chini.
Hey. But you know
Nilimkalisha nikamwambia jo, hakuna vile dem yako anza kuwa anaishi.
yeah.
Hiyo time huyo dem alikuwa anaishi Nyari. Unajua ile Nyari sijui whatever.
Yo. Na ni compound.
Alafu best yangu anaishi ghetto.
Yeah.
Jo. Ambia zi jo, huwezi kuwa unampatia tu na linga alafu naenda home. Mimi ningekuwa msawa za ovyo nilikuwa naambia wewe sasa Kenya hiyo time ulikuwa unasema ukiishi na mtu 6 months unasema mmemarika.
Yeah, ni wife wako. Yeah.
Mimi nilikuwa namwambia jo, si huyu dem uende pale unataka spousal support.
Unageuza.
Hapo unajua kuna mlami atataka documents zake ziangaliwe, atatoa do.
Uchome picha. Ana react.
Mimi ni sasa obvious, Zack najuaga, najuaga Zack naweza choma.
Kitu ni realize na maboi wetu, hata si boy wako peke. Kuna maboi wetu hata mamtaa wenye nimeona na walami nini.
Mm.
Unajua wase uko na hii mentality ukiget mlami unakuwa source.
Mm. Yeah.
Yaani wewe umeomoka.
Mm, mm.
Wase uko wana forget wengine wanakuja hapa ni mavolunteer, msanii ametoka uni, hana kitu, ni mlami tu.
Yeah. Yeah, ana kitu ya. Yeah, yeah.
Hana kitu.
Mm.
Then kuna ghetto mentality yenye si tuko nayo yenye mimi na feel Kibich haikwagi sana juu Kibich, the ghetto is an environment, but people are too sharp.
Mm. Yeah. Yeah.
People are too sharp mazee, wasee wana react. Kupata msee sharp ni msharp.
Yeah.
Na pia kuna sasa wenye ghetto iko in the mind, which is ni a percentage Kibich but very big in West, in Eastlando.
Yeah. I take advantage. Yeah. Yeah.
Yenye ghetto iko kwa kichwa.
Dandora.
Budako ni landlord, unaishi Jericho, but unakojoa kwa stairs.
Mm. Mm. Mm.
It's like nenda Atlanta, msana anatoka kwa Royce anakojoa chini.
Mm.
Unashindwa, hey, hii ni ugeto gani? Unatoka kwa Royce Royce unakojoa chini kwa barabara.
Yeah. Yeah, kuna zile za
Yeah, so kuna hiyo una realize hiyo huwezi solve. Hiyo ni kitu yeye mwenyewe ata realize.
mm.
But ya environment ukiekwa place ingine utaitaka hata kurudi huko.
Yeah, cause unacheki wewe dem yako hakuwa source.
Yeah.
Huu dem wa mse alikuwa source.
Ni source.
Ana do.
Alikuwa source wetu. Si mimi najua.
Ana do. Mimi unajua niko naambia mse peleka huyu dem, tafuta lawyer, huyu dem akikupatia so kila mwezi.
Yeah.
We kazi yako tu ni kukaa unamchapa na linga, unaishia kwanza unatoi wanne mamlato, alafu ai.
Na ling unaenda veve zako. Yeah.
So kulikuwa no story je.
Ako maganji.
Lakini hapo still shout out kwako juu ulimjenga, yeye tu ndio hakutake the opportunity.
Yeah, man. Wasa uniliza, mazee situpe resh mazee, ongea na mimi mzuri mazee. I got. Eh?
Unajua ni senior bachelor.
Oh, but yeye ni senior bachelor. Yeah.
Ongea na mimi mzuri mazee.
So kwanza nini, hata still nini, hii segment tulisema ni ya Dankito, hii segment lazima ikuwe gero as fuck.
Yeah.
So kuna time nilionaga, nilisikia rumor ulikuwa na beef na Breeder. Before that bonge juu ya Breeder, shout out to Breeder, alitupatiaga interview.
Ah, okay.
According to me ni one of the best MCs right now in Kenya. Kuna ngoma alidu, kunaitwa Kono Kono. Kuna ngoma alidu.
Kitu
Miss,
Kuna ngoma alidu, yani yeye ni kipose na wasee kadhaa.
kaa hiyo.
Yo shit ni dope. It's like one of the best Kenyan songs with a lot of people, a lot of rappers. Sijui kama ni Kono Kono ama inaitwa nini. Sikumbuki hiyo jina.
Something like that, yeah.
So lakini kuna time unasikia mmeleta na juu na yeye.
Ah.
So unajua, alafu hiyo time unasikia ile gero ya Octo ilitokea mpaka Breeder anasema ana fear for his life.
Yeah, mazee.
So story yako na Breeder ili happen. Nini ile?
One, mi hata sijaimsikia hiyo time, by hiyo time unajua nilimwonaga mse fan mwingine ndiye alienda kumspot kwa hivyo hivyo comments.
Yeah. Yeah.
Kwa video hivyo hivyo comments ati, hey, who is here still in 2020? Yani ni yeye alikuwa fan.
Yeah.
Yeah. Ni big fan. So mi nasikia kuna boy fulani anakutaja taja Ohanga nini nini. Simjui, we've never met. Nashindwa hizi ni gani? Unajua hiyo time ndo ametoa hii tu kitu tulikuwa tunasema tu ya ufalme, ndo ametoa ngoma na Kali. So Kali anamgas, so anaona unajua hii kuna watu nadhani ukipiga collab nao for some reason umefika level yako.
Yeah. Yeah.
Nimeona sana na hizi makolabo.
Yeah. Yeah.
So ukishapiga naye collab sana nadhani nyinyi mabeshi. Ambia, hey bro, that was a business day.
Yeah.
We talk another business ama we not talking, man.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mshaipiga collab naye ama zi?
Sijai hadi meet.
Oh. Oh, so yeye amepiga collab na Kali. Okay, okay.
So wazee nasikia ina trend huko, sasa ameniitaita huku sijui Ohanga the parrot sijui nini. Ati Ohanga anaongea sana.
Yeah.
Mimi nikapigia maniga yangu in the street. So nakoga na maniga in the streets.
Yeah.
Nakoga amevaa masuti nini. Ambia, hey bro, can you get me an address of this guy? Nigango akaget address.
Keja.
Keja nyumba ka house number.
Aya, acha zako acha.
Hata wewe tukitaka nyumba yako na kuonyesha tu saa hii.
Mimi mnaweza nipata nikiwa ndege je, msikuje je, msikuje.
So si the next day nika pull up kwake.
Eh. Eh.
Nikapata hiyo kwanza address tulipewa alihama. Kachukua jirani mwingine hapo namwambia mtanipeleka Malu jamaa alihama. Msa kwa haezi kwa alihama na mkujua mali alienda. Ama hii plot yote inaungua. Mzazi mwingine akasema, peleka huyu kijana Malu alienda. Nikapelekwa the next apartment.
Eh.
Tukaknock. Si mimi hata niliknock.
Anaishi wapi? Anaishi wapi?
Ronga.
Na hiyo time wewe umetoka wapi?
Simetoka mtaa Kibich.
Wewe ni peti mbaya.
Hey, nasema huyu msesi si ni jia, venye ameongea ni jia kwa mwili kubwa nini, anasema venye ni mbaya. That's my language. That's the language I love the most.
Yeah.
Nikapigia jeshi, let's pull up. Toka tukafika pale, maboy wangu wawili ndo wakaenda wakamnokia. Akafungua keja. Akauliza, unajua huyu jamaa? Sasa mimi, mazee, ni Octo bana.
Yeah.
My meet Z. Amai kukosea, amai sema kitu yenye haikubamba Z. Mbona unacheza na jina yake? Ati mazee mimi nilikuwa na have to fun, unajua ni rap. Nikamwambia kaa chini.
Wewe sasa umejoin keja yake.
Sasa mimi nimeingia sasa. Sasa nimeingia. Kwa keja nimekaa kwa sitting room.
Nyinyi wajinga tu.
Na mama wako wake pia kwa huko amebabaika napiga masimu. Naambia pigeni mtu yote simu yenye mnataka. So nikamwambia buda mazee mimi sijai kukosea bana. Jina yangu imenitake like 12 years jo ku build this stuff na ma roadblocks ka 1 million. Hakuna msa alikuwa anataka nikuwe successful. Sasa wewe umeingia kwa hiyo list. Na sasa umeingia kwa hiyo list the wrong time. Juu sasa hii mimi ni bad man. Niko na ganji hauna. Vaa viatu tuende hivi maraundi.
Hii time yote mna
Tuko kwa keja bado tunapiga story.
mimi sivai viatu. Niko unajua nicheki una hii mimi hakuna bwana.
Vaa viatu.
Itakuwa hakuna bwana. So
Ongea.
Kava viatu.
akavaa viatu.
Hey, si choice. Vaa viatu tukaingia. Nikamwambia first nataka udelete. Alienda akasema tio tulimforce a delete Vitu alikuwa amepost, ngambia nataka delete hizo uchafu umekaa hapo hivyo na apologize mazee.
So aka log in.
Log in, ametuambia oh, mara password yake nini, amekataa sijui nini. Mwambia buda, mimi nita delete account.
Reset.
Wacha picha, utaki kudelete post moja, nita delete account to start from afresh. Na hakuna mahali utanipeleka. But kwa hii gari yote, hii time yote tuna drive, tumedrive hivyo tukaenda hivyo Kiserian, tukarudi tukadrive hadi Kibich, kateremsha madirisha na gota tu wase wangu wa mtaa, wananiuliza, rada, tukule mse ama?
What the fuck?
Ambia, huyu ni morio wangu, acha tu
Like, lazima ni apologize to Breeder. Tunacheka juu you're still alive. Hii story sijui kama ina tudanganya, but it's funny as fuck.
Yeah.
Hizi tuendelee.
juu hakuna kitu tutadanganya hapa hivi.
Yeah, tuendelee tu.
Ameka back seat nini?
Yeah.
Nikamwambia nataka niku advice man. Hiyo ndio kitu ambiage wase. Kuna time hata tulikuwa kwa, niliitwa tena interview nyingine, sijui ilikuwa Teen Republic na alikuwa, but sijui alikuwa wapi. So tukaambia ati huyo msee nikaa alikuwa anatry ati tu squash beef. Naomba mbona una squash kitu haiko? Usiniweka hata kwa sentence moja na hatufai kuongea nao jamaa.
Yeah.
So nikamwambia buda, wewe umeanza uko na track mbili.
Mko kwa backseat hiyo time.
Mimi nimekaa mbele, amekaa back seat na gang.
Between kuna two niggas.
Between two niggas.
Yeah.
So namwambia man, wewe ndo umeanza, uko na like two songs that I've heard of. Na yeye ni yenye unaficha kali. Wa first kama kali anakutumia inafaa uache juu hujui venye yetu ilianza na yeye. Hujui level yetu ya competence.
Yeah.
Yeah, we understand kabisa. That's one. Two, piga shughuli yako na feel nikaa uko na kitu yenye unaweza do poa, mbona unang'ang'ana na mimi? Juu mimi nitakufanya mbaya. The whole time niko na advice, nikamwambia tu, yani mimi ungenipata the Octo wa wapi, hatungekuwa tunaongea, ungerudi home bila kila kitu na bila meno. Tukapeleka hadi Toi Market, nikamshukisha Toi, nikamwambia tembea hata ubai nguo urudi home bana. Achana na sijai kusikia tena umenitaja mimi. Na
Lakini nini kuna
Atakutaja tu
ikaisha hivyo.
hii story.
juu lazima akae hapa tuambie the other side.
Yeah, lakini kuna hii story pia nilisikia ati iliget personal mpaka ikabidi atoe jina ya gava.
Aliniambia anaitwa Joe, mazee anaitwa Baraka, sijui Baraka Otieno.
Jina ilikama paje?
Aliniambia si ilikuwa sasa ametense.
Yeah. Anaogopa?
Ujisikie hata kwa hii album nimeimention I think mahali. Because I was wanasema go pull up, alafu tukipull up mbona una tense? And if you're rapping about like that gangster life, because me na believe hakuna rapper yenye ni gangster in my own belief, like me included, unaona? But naweza kuwa nime experience your life na wewe hujai experience. Just because umeona msee ako out clean siku hizi taona va mabling ama va ma Chanel, don't ever get it twisted man. Mi switch.
Yeah, so sinaona nataka kujua hii story ya jina inakaa hapa because
Nilisikia tu, mazee msinifanye kitu yoyote bwana, mimi naitwa Baraka Otieno, hata natoka Siaya. Naambia kuna ni mjaka. Na unapiga mjaka mwenzako bure. Manyane bwana.
agents are obvious. Like, hizo ni beef zenyu, hiyo ni generation yenyu. To me, as I said,
But mi generation siwezi beef nayo, juu hata sijui ku beef man.
ndio najua, lakini still like disclaimer lazima tusay ni mi na Zack si ni mafan wenyu wote.
What?
Najua it's just that this story was so funny mpaka it didn't look true, because eventually by the time inaonyeshwa mapost ame apologize, akasema life yake iko in danger.
Ni. Yeah. Ali apologize akadelete, tulimwacha hivi akadelete. Unajua sasa pia anaona gangster point zake. Si ni huku hii pressure ya Instagram. Kuna time kwa interviews tuzi naambia wasa wacha hii pressure ya Instagram ya kutry kuprove ya msewe ni gangster, kutry kuprove ya msewe uko na dojo. Instagram everybody is successful man. Sijaiona msee amepost amesota. Mzadi ana post kwa kibanda huko, bado ana flex. But ameparara hata hajaoga but ana flex. Kwa naambia una prove yourself venye wewe ni bad man.
Yeah.
Ma bad man hawasemagi man.
Oh, 'cause ni interesting, 'cause pia nishai tulifanya show fulani kunaitwa Critics Witches What, ile tulikuwa tunabonga juu yako, 'cause nilikuwa nasema like nimefind in a lot of hip hop circles hating Octo is like a rite of passage.
Yeah.
Najua ile inakuwaga.
Yeah, like
So inakaa hizi ninjas jaisikia juu story, 'cause ningekuwa zimesikia hiyo story ya Breeder ya kupelekwa raundi, I think zingetulia, 'cause mi I never take that shit that serious.
zizi. I think for me inakuwaga ukiet Octo unakaa unajilegitimize.
Yeah.
Yeah, like oh now you are a real hip hop head if you hate on Octopizzo. But one, me hakuna kama rapport and Mike na shida na msee. I think ka sio tu ya Dubis yenye
Ya Dubis kwanza ile, 'cause Dubis tulimuuliza akasema alikutreat like a young brother trying to make a name for himself.
yeah. Hivyo ndo alinitreat.
Yes.
Yako na Dubi zilianzaje na iliishaje?
Ile yangu na Dubis first nilikuwa na MC hiyo day.
I hope hakuna bullshit jo, 'cause
Mm.
Yeah, hiyo nilikuwa tu na MC hiyo day.
hiyo ni boy wetu. Yeah.
Hiyo time nilikuwa pia nilikuwa big fan wa Jua pia.
Yeah.
Jua alinipatia place ya kushoot hivyo hivyo. Hiyo place nakoga tume nini ma graffiti.
Yeah. Oh. Yeah.
Ni nini jo? Ni inaitwaje Isi chuko mahali alikuwa na stay.
Yeah. Calif.
Hiyo ni Calif.
Oh.
Mazee ananiambia kama mshoot hapa hivi nini nini, na nakumbuka nikimeet kitu show moja, hiyo ndo the only artist kwa world my meet, nikakuwa starstruck man.
Yeah.
Jua yani nika check.
Ule ni niga wetu sana.
Na nimemeet, niona Beyonce, nimemeet Jigga, sikuwa ishi Obama.
Mm. Yeah. Mm.
In a name drop jo.
Acha niwaambie tu yani pole.
Sawa jo, tumekubali.
Yeah.
Majuzi umekuwa na Obama, ilikuwa majuzi?
Yeah, hii alikuwa like last year hivi.
Last year, nakumbuka nikichekio jo.
Yeah.
Mm.
So Dubai kwa niko huko na chimba mazee.
Alafu pia Dubai nimekuona hapo na hiyo picha inanuka pesa jo.
Na nilikuwa na chimba. Nilikuwa mazee mwa kwa Maybach.
Yeah.
Kwanza nafaa ni post mazee ya kuflex tu.
Si ndio jo, yeah.
Sasa mbea mazee. Hiyo ndo maana tuliandika ile song ya Kenyan Boy.
Yeah.
Yeah, ilikuwa about yeah.
Wacha tutabonga jo hizo albums mbili. Kuna hizi za the last two albums.
So na MC nani akaanza fuck Solar Boy.
Yeah. Nani?
Dubis.
Yeah.
Na mimi ndo MC hiyo day.
Solar Boy ni kumaanisha?
Jua Kali. Alikuwa na district inaitwa Solar Boys.
Oh.
Alikuwa na Jua Kali Solar Boy.
Oh. Yeah.
Sasa unajua mimi nakuwaga na loyalty fulani different. Mimi niko tu built different mazee.
Yeah. Yeah.
Environment yangu ilikuwa you can never buy shit.
Yeah.
You earn loyalty.
Yeah.
Na Jua first alikuwa ashanipea hadi spot, ananiambia mazee una dojo poa nini nini.
Mm.
So nikamwambia tu msee na kulu like, hey, mazee wewe ni Dubis bana. You know, tumekuta hapo tupige zile ma ngoma noma noma nini.
Mm. Mm.
I think hii si hiyo platform ya kudisu jamaa.
Mm.
First hapa sidhani hata us ma underground fans wote. Sidhani hata unaweza pata si wengi wanasikia Jua Kali, wanamjua but hawamsikii.
Mm. Mm. Mm.
But feel ni ndio the spot ya kumdiss.
Mm. Mm.
Akaniangalia akauliza wase, ufala ni nani?
Mm.
Na unajua hiyo mimi niko on prime octo, like prime everything, prime war, prime buzz.
Mm. Vera. Mm.
So mafano wangu ambia huyu msee anakuambia nini bana? Akatuma mamorio wako.
Yeah.
Huyu msee anatuambia nini?
Mm.
Nikaenda home nikafikiria, nani akanicall, naanza kupewa ma interview. So unajua sina hata ngoma, napewa interview na Stingo kwa TV mazee.
Mm. Mm. Styles.
Sasa alikuwa na show ingine kwa TV ya NTV. Anambia, niaje? You wanna talk about this? Nini, nini?
Mm.
Akasema, huyu msee ananitukana mimi hata simjui, hata sijamkosa, nimemwambia tu aache kutukana Jua Kali.
Mm. Mm.
Nikaenda studio, nikapiga Babs, nikaenda studio.
Mm.
First before ni record this track, nikasikia kona show Nairobi Uni, Abbas.
Mm. Yeah.
Nikaenda.
Mm.
Nikamwambia niko hapa chini, ulikuwa unasemaje?
Mm.
Hakuongea. Piga tu show yake.
Mm. Mm.
Mm.
Kuongea. So nilikuwa namfuata kila show anaenda. Natokea. Nimwambie tu man mimi sikugwai. Yaani venye tu utataka buzz, ngumi.
Mm. Mm.
Alafu unajua alikuwa kamtol.
Mm.
Mm. Mm.
But nilikuwa nasema msee naweza mshika mimi juu ile tu hasira ya ghetto man. Ghetto yani kulikuwa na hasira nyingine unashindwa hii hasira inatoka wapi man.
Mm. Mm.
Unaona za kuta huyu msee mimi ni mkule Timberland nini.
Mm.
Hiyo ikaenda hivyo. Sasa tukakutana tena Sarakasi.
Mm.
Hiyo ndio day sana nilimpulia up na maboy wangu.
Mm.
Akaniambia mazee unajua hii kitu inafaa ifai escalate, yani inafaa ikuwe hip hop nini. Sasa hizo nishadu hadi diss track.
Yeah.
Ndio diss track nyingine inaitwa Njeri Dubis.
Mm.
Kaenda nikamwambia respond kawe ni rapper basi.
Mm.
Si ilikuwa buzz.
Yeah.
Mimi si Jua Kali man.
Mm. Mm.
Respond, hakuwa respond. So ikaanza tu kwa mafan wake na mafan wangu, but ikafeda akahama akaishia, but hatukuwahi, haikuwa escalate.
Mm. Yeah. Oh.
But hiyo the only one time at Sarakasi ndio ilikuwa iko kidogo escalate, but hatukuwa ifika hiyo level.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
Eh. Nana?
So but yeah, like yeye ni big pioneer, respect to him, like siwezi take that away from me.
Yeah.
Nilikuwa big fan kwanza ile akitoa tuna blaze Mofa.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, kwa big fan. So for yeye hata kuni belittle ilikuwa ni kama buda yako kuambia lengthy, na saa hizo unafanya job unaishi kwako.
Mm. Mm.
Buda wewe, mimi siishi hapa kwako, huwezi ni slap saa hii, man.
Yeah, kama nyiti LinkedIn nyamaza. Nyamaza.
Ati nyamaza na naishi kwangu, siishi kwako.
Yeah.
So unaambia buda wako, ujue kila mtu ako na ndevu.
Yeah.
Cheza chini. Cheza chini, man.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, so hiyo segment ya like a lot of rappers and what hiyo ilikuwa sponsored na
Yeah. Natangi.
Dagi jo umepatia say information nyingi, man.
Danki wa Sheng. Yeah, 'cause Danki ndio msali patia story ya.
Danki ama ni call hadi tukidu hizi manini za Sheng, I think kuna msee alikuwa na do research ya Sheng anatoka University of London something.
Yeah. Yeah.
So sidhani, I think tume meet but hatujaikaa chini, but namjua na tuwaiongea hadi kwa simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
So big up to Danki wa Gosheng.
So shout out, man.
Na pia unaweza tu sponsor jo.
Yeah.
Unajua unaweza sponsor wangu kesho ya nguvu because yeye ameangukia show ja.
Show ya nguvu yani.
Like this is
Hey. Yeah, this
Aya, hii ndo
ameangukia jo.
is gold.
kusema sasa.
Na hata kwa kiexpect hata sitamwambia, inabidi tu watch peke yake itamjaza. Itambamba kabisa. So kabla tubonge juu ya albums, because hizi album zako mbili latest zimejaa sana last year.
Yeah.
Jungle Fever, like if you tell me to choose one, I'll be honest, Jungle Fever is my shit kabisa.
Jungle Fever. Yeah. Ah, nice, nice.
But before that, Kibich, musikiaga rumour ati keja yako ya Kibich bado uko nayo, ati unaitumiaga kama museum.
Hiyo ni museum. Hiyo ni museum.
Yeah.
Kila mlami nampeleka pale analipa $30.
Yeah.
Yeah, like, hey, you wanna see where I came from?
Yeah.
Bro, lazima walipe. Na iko na kila kitu yangu mazee, kitanda yangu ya fao, net,
Yeah.
Eh.
unajua tulikuwa kama net kwa ukuta.
Yeah.
Kila kitu kwa hapo, stove, nini, niambia, hey, mazee. Juu napeleka kuna wase mpaka sasa you doubt me kutoka Kibich because I think also hiyo ndo kitu tukirudi kwa best yako, kuna wase unafeeligify hata kutoka ghetto ujibebe bado kama mse wa ghetto.
Mm. Mm. Yeah.
Kila mse alikuwa na expect natoka Kibich nafaa nikuwe a certain way, the way I talk, mabeshte zangu wote lazima kwa wase wa ghetto.
Yeah. Mm.
So ukishift hiyo wase wanaanza kusema, oh no, you're not, now you're not ghetto.
Yeah.
Bro, you don't know.
No, yeah, that makes sense.
But kejangu mtaa iko mse yote anataka hata kwa maartist mwenye mai visit Morocco amai come, Nazizi amekam kwa kejangu, kwa ama artist wangu kwa kejangu mtaa.
Mm. Mm. Oh.
Walilipa 30.
Walilipa $30. Walilipa 30. Ilikuwa kwanza, ilikuwa hiyo time tulido hiyo hip hop ya niko naambia hiyo exchange ya Berlin.
Yeah.
Yeah.
So wasa wa Gote walilipia kila msee mwenye alikuja.
Yeah. Yeah.
Ai boss.
Oh, yeah.
Oh,
Hadi Ka alikaa, MCK is one of my favorite artists.
yeah.
Kwanza
You exchange ya Berlin hii pia ilikuwa na Just a Band.
Zizi yetu ilikuwa na MCK, ilikuwa na Elnes.
Sio? Yeah. Mm.
MCK is like one of the smartest mazee hip hop artists actually me my meet in my generation and even before.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Yeye ndo alikuwa ananiambia hadi venye na move hiyo time, hizi stories za kudo community work.
Mm. Mm. Mm.
So yeah, big shout out to MCK mazee.
It's good to kuona MC akipatia MC mwingine love, unajua it's
Mm.
Yeah, mazee, big shout out to MCK.
like
Alafu nilimeet Sweden sasa siku ingine mazee, niko maziwa, nimeenda huko, nilikuwa na wasaja jua nilikuwa na work for H&M as a designer.
oh. Yeah. Mm. Oh.
So their main office inakuwaga Sweden.
Damn, H&M.
Yeah, for a year, man.
Hey, nigga ina moves jo.
Yeah, nilikuwa na do design. Ulikuwa na flyiwa mazee tuele ku draw.
Mm. Yeah.
Nasema man,
Lakini kuna watu wana make moves 'cause
madhangu mazee nafaa kuwe hapa, man.
Mm.
damn, yeah, na understand jo.
Man, ilikuwa naniuma, yani naenda ile ku draw 2 hours, alafu naambia, hey, you're done.
Mm.
If you want to stay for another day we could pay, or you could just fly back home.
Fuck. Hiyo ni dope sana jo 'cause
Yeah, so nikamita MCK huko. I think ana teach huko sahii, anabonga Swedish.
yeah.
Alienda Kalan language. Nakwambia is one of the most smartest guys in my meet
Hiyo ndio kitu nakwambia 'cause
Mm.
wa hip hop yani.
damn, hiyo ni 'cause yeye pia alikuwa kana nini mlambi, si ndio?
Siko sure.
'Cause kuna wale watu nimeona hiyo life yao imechange 'cause mind state yao ilikuwa bigger, 'cause it takes a good mindset.
Yeah. Hey, mind state ya Kai was different, man.
Lakini still vile umebonga juu ya hiyo, wacha tushout out watu wawili.
Yeah.
Kuna msanii anaitwa Kevo Abra, unajua Kevo Abra?
Najua Kevo Abra tumework pamoja.
Alafu Osborne Macharia, 'cause hawa wawili pia wamewak majuu, si
Osborne pia tuliwork I think time ya Safaricom.
Mm.
ndio? 'Cause Osborne nilicheki alienda ku shoot nani, Steph Curry, uliona alishoot Steph Curry. Alafu huu nani, Kevo Abra aliwork na kina Oprah ile on channel.
Yeah, hata album ya Nasty C.
Cheki, Wakenya na make moves.
Mm.
Hata album ya Nasty C ilidiwa na Kevo Abra.
Yeah.
Yeah, Zulu, man, Zulu something.
Alafu pia ile, yeah.
Yeah.
Ah, dope. Mimi unajua nikionaga hiyo jo, najua we
Mm.
Yeah, big shout out
celebrate man, najua
Yeah.
to Abra mazee, yeah.
wasona make like some big move. So wacha tubonge juu ya Jungle Fever.
Yeah.
Wacha nikwambie vile mimi nili understand.
Okay.
First of all, niliona album inaitwa Jungle Fever, alafu zizi ndio nikakuwa interested 'cause kuna hii movie Jungle Fever ya kina Samuel L.
Mshindo wa hizi ni gani?
Waga ni jazz mbaya.
So,
Yeah, niliwatch first.
Samuel alikuwa anachoma kabla kuende Samuel L wa saa hizi.
Niliwatch once.
yeah.
So nikisikiza hii album Nika notice like all beats were African, all collaborations were African, and all was that was the idea behind it, ama?
Yeah, it was like curated like that.
Yeah.
Nilikuwa tu na point of like zizi ilikuwa tu na point of and then nilishake as a person, nika question everything that we do from like production of music and everything.
Represent Africa. Yeah. Yeah. Yeah.
Na venye I'll give you an example. Sahi amapiano is like a big thing.
Yeah.
Nakuwa naambia wasee amapiano ni Ohangla.
Yeah.
Ohangla is the original amapiano, but we can't support it because we are very tribal.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, like ukisikia Ohangla wakitoa drums, msee anacheza tu piano pekee.
Yeah.
Crazy. So nikaenda Ocha, nilikuwa napeleka beshte yangu kupeleka mahari mahali.
Yeah.
Nikaona tu culture in a way sijaiona culture. Tuko na wasee Ohangla, tuko na msee na TT. Na nikakumbuka pia uboy wa Nyatiti mwenye alidai, mtu nani?
Nani?
Ayub Agada.
Yeah.
So was probably the first guy to be signed at Universal.
Yeah, Ayub alienda mbali sana.
Na wase wako mpea credit yake, ako kwa album ya Kanyadi hiyo last.
Yeah. Yeah.
Amekuwa hey, Ayub alipass manze.
Ayub alidedi? Oh.
So RIP Ayub, nikasema mse alimfika hizi level, nilikuwa namuona Uni anafundisha wase kuplay Nyatiti. And us, we've never appreciated e-culture as a rapper ever since akina Wiki Mosh. Nilitry na Banko Tuch, ndo the first time ni do test.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, tukidu Banko Tuch ndo the first time ni do test. Juu wase wako wanajua mimi ni Mjaka.
Yeah, yeah.
Kwa Banko Tuch ndio, oh, msanii ni Mjaka. Na nilikuwa naona hiyo phobia ya Wajaka, wataka kujua wase wataka
Hey, viongozi nne jo, unajua hutaki kuambiwa.
kutana na msee hadi unajua ni Mjaka unamuongelesha haezi kujibu na Kijaka.
Si unajua ilikuwa ile design ukiwa na beef wewe ndo tairi, so inabidi waswalenge story.
Yeah. Yeah, hivyo ndio nilikuwa naambiwa.
Jo hutaki hiyo beef unakanyagia.
Bas. So nikaenda Ocha, nikaona hii culture, nikasema mazee naweza weka hii stuff aje kwa music yangu, ni commercialize what I believe in. Nataka pia siku moja, siku yenye sitakuwa hapa na mtoi wangu aulizwage, buda wako alikuwa na do, alikuwa na rap, nikimtolea catalog ama siko na niko na watoi wenye hawajai come Kenya.
Yeah.
Yeah. Hajai come Kenya, juu hata anatoka wapi.
Yeah.
Sahii kitu ni hapenie, nataka wafollow hiyo journey, wapeleke mpaka mahali wanatoka, mpaka kejani. So nikaenda Ocha, nika build, nikabaishake, nikajenga, nikakaa tu huko nikiandika.
Yeah.
So nilikuwa na interview mazema anko zangu like about maybe mzae alikuwa gamse anakaaje. Kageti history yote, so nikaipackage as an album na hiyo, alafu nilikuwa nataka sound yangu yenye si afrobeat na si trap, si hip hop yenye tumezoea, but ni hip hop because nilikuwa nauliza wase what is hip hop?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Yeah, so nasema hey, si hip hop, hiyo mara ukutana durumba nini. So nilikuwa nataka kudo hizo sounds but ni create iko yangu. Na hiyo ndio ilikuwa the whole point ya Jungle Fever.
Yeah, 'cause hata nakunga nikisikia alafu nikatry kuimagine by time uli release ulikuwa usha perform hip hop camp ama uli, 'cause hiyo shit ingekuwa dope sana na hip hop camp.
Yeah, ingekuwa dope sana camp.
Ah, lakini uko sha do camp.
Ilikuwa nisha do camp, yeah.
'Cause hiyo shit unajua ni like African beats. Alafu nani, huyo msee Idd Aziz.
Yo,
Wow.
ni beast, yeah, big up Idd Aziz. Ni beast Idd Aziz, Maga, Suzanna Owiyo.
Suzanna huyo alikuwa yeah.
Na hiyo ni nini, hiyo ni sound inaendelea juu ilikuwa kutest waters. So tuliona reaction.
Yeah. Yeah.
Hii ndio ilinipeleka Dubai, nilienda, walichagua ngoma moja as one of storytelling of culture.
Oh. Yeah. Yeah.
Hiyo yenye tulido na Suzanne.
Yeah.
So ilikuwa naonyeshwa wazee kwa conference, alafu na dissect.
Oh. Yeah.
So nawaingiza hapo, na sasa Harvard kichwa yangu inatokea.
Yeah.
Nawaingiza alame mbaya.
Yeah, alafu pia do inaingia.
Hey, boss.
Si ndio inafaa kuwa hivyo je.
So yeah.
Kwanza kuna kitu umemention kabla nipoteze, acha umesema bado uko chuo?
Zili ni mada.
Ulimada?
Mada, nilikuwa UPenn, nikamada huko nika do social impact.
Wapi? Yeah. UPenn, University of Pennsylvania.
Pennsylvania, yeah.
Oh, okay.
So we don't stay the longest, but Harvard need do a crash course ya 6 months on leadership and action.
Yeah. Damn. Sikia hiyo je, Harvard inadropiwa tu yani as a by the way je.
Hivyo tu, yeah.
Yeah, unajua wase hiyo wase wanadhani Gisi tu ni wase wa ghetto.
Raja.
I think nilikuwa nataka pia kutoa hiyo for foundation nilikuwa nataka kuunderstand kuwork na wase wa West, unajua lazima ukue in a mentality space yao saa zingine ndio wa convince.
Yeah, yeah, yeah. Alafu najua vile tu umesema hiyo Pennsylvania, kwa zini watu wa Pennsylvania.
Yeah.
Lakini still tukigo back to your album pia, kitu ngoma pia ilinibamba na nimenotice hii ni trend yako.
Yeah.
Wewe umaliza na ngoma ya mwisho kwa album zako waga lazima ikuwe benga.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hii ngoma ilikuwa inaitwa Kibanda, wewe Blinky Bill na Zero Sufuri.
Bandaski. Na Zero. Yeah.
Hiyo shit ilikuwa banger.
Yeah, man. Yeah. Big, big shout out to Blinky Bill and Zero. Unajua hiyo ngoma first ilikuwa ni record solo.
Yeah.
So unajua studio yangu na ya Blinky zinakuwa karibu.
Oh.
Blinky akasikia track ya kwa studio yake, ati, "Ay, buda, mimi unaniweka cha nguvu.
Yeah.
Najua wekagi wase kwa collabo, mimi utaniweka kwa hii song."
Yeah. Yeah.
Na mimi na Blinky, we have a very dope relationship.
Yeah.
Najua na like yeye ndo alido my last mixtape as a Something for You.
Mmedu like na pia kuna ile ngoma mlidwingi something way, something for you.
Yeye ndo aliproduce Dunia Ina Mambo, ilikuwa yao, nilikuwa featured.
Alafu Dunia na Mambo ukakuwa featured there.
Yeah, so tumekuwa, chemistry yetu imekuwa dope, tunajua na personally, tunajua mzazi wake, yani ilikuwa mi upenda tukiwa kwa wasanii, hata tukiwork tunajua na different level, like si tu hii basic like, hey, we ni rapper, mimi ni rapper, acha tu work.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so nikamwambia sasa weka verse. Nikaeka verse mbili, akaweka moja. So one day kuna place fulani mimi huenda kuwatch sunset.
Yeah.
So nimeenda kuwatch sunset, manze, nimetulia hivi. Kuna mama hapo mzee na watch sunset.
Yeah. Oh, haiko imesink in jo.
Wewe unafikiri Sunset ni movie?
Oh, nadhani ni movie.
Jo.
Ah, thank you mama.
'Cause Zaka amenyita haraka, hajashinda sana. Oh, yeah.
Na watch sunset manze, naona wasee pull up na nduthi. Ni Zero.
Yeah.
Akaniambia, "Man, mi sijai kumeet, nilikuwa nataka tu nikam nikwambie mazee heshima jo, mi natoka Dago nini." Pia mi nilikuwa nimegrow Dago kidogo, alikuwa beshte, yani Zero ni beshte ya Virus, so mi na Virus tunajuana nini.
Yeah. Yeah.
Akaniambia tu, "Mazee, mi hata sitaki collabo, nataka tu uni advice jo, unajua venye unapenya hizi vitu zako jo, mi uniambie tu venye nado vitu zangu, nataka kumove ka wewe yani."
Yeah. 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 Yeah.
So ilikuwa on a very respectful place. Nikamwambia, first unadu job poa already mazee, ni sawa u maintain tu consistency na usilegeze, yani una charge ukitoa show unapiga mabei kaa hizi nini nini.
Yeah. Yeah.
Na but then kuna track ingine hapo na feel unaweza imada sana kwanza wewe juu inaitwa Kibanda, na mimi nataka juu Blinky anabonga jo kibanda ya ma cool kid.
Yeah.
Mi sahi nikaa mi si cool kid na siko ghetto, mi sa ni first class ya Kibich yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si tulienda sasa, mi ni kibanda ya New York na wewe bonge kibanda ya ghetto.
Yeah.
So kila mtu alikuwa anapiga story ya kibanda yenye yako at this point of life. Come nitoe verse moja uweke yako. So mimi ndo record verse wa kwanza, nikawapea wote wasikize, kila mtu aweke verse yake.
Oh.
Akakam studio, tukatoa, akaeka na ikakuwa banger mazee. So
Alafu coincidence ni vile ulisikia kuna line yo itaja kali, si ndio?
sijui kama ni metaphor ama ni unajua kuna ile unaweza kuwa mkali.
Kuzoni nini kaa kali, alafu uko hapo na kadli. Yeah, ilitokea vipoa yani.
Oh.
But ni ngoma hata niko sure Khaligraph mwenyewe akisikia ata appreciate. Ilikuwa like a dope, ilikuwa a dope song.
Yeah, ilikuwa banger na ndio ni feel wasa wanahitaji video, wamekuwa wakikuuliza video, but
Yeah, jo mimi najua hiyo ni ngoma moja ile nashindwa, ira yako ni haikuseti hivi.
unajua nilirealize kitu watu hawajajua nikido albums. So venye mi huangalia albums siduigi ati only na shoot ngoma bigi. So kuna ngoma yenye unaweza pata si bigi as an audio, but ukido video ina boost, wasa wana understand better.
Yeah.
Ngoma kaa Karatasi, wasa wako expect nitaishoot yenye tuli sample Salif, but that was one of my favorite tracks in the album.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Na wasa wako wana expect I shoot juu wasa walikuwa feel hey, ni hardcore sana, but venye video ilitoka wasa wali appreciate more about ilikuwa about ku apply job, ma passport, ma ID, nini, kila kitu.
Yeah.
So si shootigi only the big song on the album, na shoot song yenye na feel video ita elevate.
Yeah. Okay, okay.
Yeah.
Alafu nini, nilicheck pia another thing nilinotice na Jungle Fever, most of the videos zilikuwa shot na Loli P, eh?
Yeah, alichukua hiyo project, so bigger shout out to Loli P. Alichukua hiyo project as an executive producer, not only to kushoot album nzima, but also ana own rights, because nataka kuanza kuwork na wasee hivyo.
Yeah. Oh, that's dope.
Yeah, sikumlip. Yeah, so ana own percentage ya every video na every song.
Also, so revenue ikikuja, which is dope.
Ana own rights.
That's better than kulipwa, because that's forever.
Yeah, so unajua nilikuwa na picha hiyo wase wengi, but wase hawako hiyo mindset hapa bado. In the US ma director wangu wengi wenye nashutigi nao steto inakuwaga the same.
And you'll make more.
Mi silipagi direct. Na hata nasikia, nani anashutia Drake sahi? Ka like my last album last next year niliuliza nani alimix album ya Drake. Nikapewa namba na nikamget, naenda akadu mastering album yangu. Mwambie na ana charge one track $300.
Yeah.
Naambia, yeah nigga, hiyo ndo tunataka.
Yeah.
Juu saa hizo ndo standard, so ndo tunasumbuana na wasee hapa na ma polyphonic beats.
'Cause unajua nini? Au unajua kitu dope na hiyo, hata for Loli P ni views zako, wewe ni mse wa views mob.
Yeah.
Na alafu hiyo ni revenue itakuja forever.
Yeah. Hiyo ni yeye apasi watoi wake nini.
Ah, that's si ndio jo?
So Nikiduigi projects kasa hata nilimwambia nikidu album naitaga madirector wangu, maboy wangu wenye na like kuna sahi kuna Mike, kuna boy Anton Divo mwenye sahi ameshoot kai King Size.
That's dope. Yeah, ameshoot King Size, yeah.
Naambia niaje, ndio hii album nataka ndio isikize, uniambie track zenye una feel. Ukisema una feel track tano, tuna shoot video tano na una own percentage kwa hizo track zote.
Yeah.
Yeah. So kenye tunatoa do yenye nasa inafaa itoke kwangu ni equipment.
That's dope. Yeah.
Yeah, so mimi nalipia equipment, but sasa yeye job ya kushoot, kugrade, nini, hiyo ni yake.
Hiyo ni yeye. Hiyo ni dope, hiyo ni dope. Sasa tukibonga juu ya Fuego. Fuego, first of all ni jina ya Kispanish, eh?
Yeah.
Meaning fire ama?
Fire, it's lit.
It's lit.
Yeah.
Oh, okay. Alafu najua mimi vile nisikia Fuego nilikuwa na assume automatically bado uko na ule Latina wako.
Ah, z.
Yeah.
Actually Fuego, the word ilikam kwanza ilikuwa F your ego.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Ilikuwa nilikuwa nakuja zile za F your ego, man.
Yeah.
But na wasawa, ego can be good and bad.
Yeah.
Because mi kuna places nimeona ego imefanya nimwambia msee, "Hey man, stoki hapa.
Imesaidia.
Do you know who I am?
Yeah.
Google that shit, man. Yeah, Google who I am, man."
Yeah.
Wasa wanaweza confuse na ego na tu usinibebe ndogo juu ati juu wasa nikiendaga place wanasema, "And we have a rapper."
Yeah.
Alafu unajua sana amka sema, "But then, you know, my name is Ohanga. I'm a Harvard degree, whatever." Ina change mood, ina change everywhere.
Yeah.
Everywhere ukiingia juu tayari washa kuweka hapa hivi, ambia, "This is what I study.
Yeah, ukisema jina Harvard.
I'm not here on a capacity of a rapper. I'm here as a capacity of a CEO of Octopizzo Foundation."
Yeah. Yeah.
Kila kitu ina change.
Dope.
Price tag ina change.
Yeah.
Kila kitu ina change.
Na hiyo ni dope cha. Hiyo ni, yeah, that's
Yeah, unaona? So hiyo ndo nirealize na tukidu Fuego ilikuwa F your ego for everyone mwenye ako na hiyo ego yenye haezi feed. Unajua ego yako ukiacha kuifeed inakudishi, na hiyo ndio unapata gamse ego yake imemada.
Yeah.
Ni juu akuifeed, akuidiscipline.
Yeah.
Lazima udiscipline ego yako. Na hiyo ego yako pia inaweza kufungulia doors ama inaweza kumada. Ni double sword.
Yeah.
So hiyo ndo place Fuego ilitoka. Na pia maboi wangu, nina maboi wangu wengi malatina yenye si udu tu biz huko hivyo.
Yeah.
Niliomeet huko LA, so anaitwa Milo Madness.
Yeah, kuna moja pia umeficha kwa hiyo, si ndio? Yeah, Milo, yeah.
Anatoka Colombia actually.
Oh.
But sasa anaishi Florida. Alikuja huko hizi tu manoma tu nasikia hizo time nani alikuwa anafunga ma walls nini.
Yeah.
Yeah, so sasa ako Florida. Na meet tu mazee na nika kitu nilikuwa na like na yeye juu natumiaga marapa wengi juu mimi husikia kila kitu.
Yeah.
But natakaga collab ikuwe very different, ikuwe huyu msana ananiletea nini kwa hii song na kwa hii vibe.
Yeah.
Juu naambiaga sasa hii naweza do ngoma for example na Kali.
Yeah.
But ni hype.
Yeah.
Nina mafano wangu wote wanajua Kali, mafano wake wote wananijua by force.
Yeah.
Hawana choice.
Yeah.
Unaona? So what are we doing? Unless ni kitu kaa Jay-Z Nas. Unaona wenzao walikuwa wanangoja collab ya Jay-Z na Nas.
Yeah.
Haiku blow up. Ilikuwa tu another Jay-Z because wase wanangoja tu bars, hamwezi kuwa musical, hamwezi create kitu itakuwa na longevity.
Yeah.
Mta create nani alikuwa na the hardest bars. Na sitakage collab ya nani alikuwa na the hardest bars. Nataka collab yenye to make music maze.
Music. Yeah. Because at the end of the day ni music.
After like yeah, after 3 years tutakuwa watu wetu wanaweza kula from hii track.
See.
But ikuwe ati 2 months ati ilikuwa kali, next.
Yeah.
Yeah, so hizo short come ndo maana siduigi hizo makola. So yeye alikuwa anaimba hadi na lugha yake. Na nikwambia mimi ni big fan wa Chino, Technique, na pia wao walikuwa na involve lugha zao even back then.
Yes.
Na hiyo ndio kitu hata ilinisukuma kwanza kutumia hadi Kijaka. Hata kwa hii album nimetumia Kijaka.
Yeah. Yeah, guok.
Sema, hey man, yeah.
Hii ni nyuok.
Kuna Guo, kuna Nyuok, kuna Liel nini.
Nimezisikia. Yeah.
So nikamwambia wewe ni aje, as you give me a verse here and please incorporate your mother tongue, man.
Yeah.
Ndio ipatie hiyo vibe. Producer wangu, ni producer Mark na sasa hii like 3 tracks alido Babylon. Ni kama na anatoka State Town, nikamwambia mazee nataka soundtrack. Nataka kitu kai inaweza track inaweza kuwa ka soundtrack ya Pablo.
Yeah.
Yeah, nimekia beat na ka soundtrack ya Pablo. Yeah, akanitumia beats ka 50. Juu wale wase sika hapa, hiyo ni another thing, drive yao ni different. Unajua huko beatmaker ni beatmaker, is not the producer.
Yeah.
Hapa beatmaker, the producer, ndio kila kitu, ana mix, ana master. Mi na invest I think in audio more than video siku hizi juu msana nimake beat ni beatmaker ani record. Msana ni record, yenda na record na do guide yenye mse itaenda engineer.
Yeah.
Alafu ende engineer mwenye na mix.
Alafu ndio iende mtu wangu wa mastering mwenye sasa ako London. So unapata one track iko na four people, kila msee ameacha level yake ya expertise hapo hivyo. But hapo unadu ngoma moja, yeye ndo amemake beat, amemix. Hiyo ngoma imemboa hata before imalize. Ameisikia for so long, haezi ipatia the same stuff. So wase wote wali come through.
Yeah, 'cause nilicheki mastering ya hiyo ish. The first time niliseti, nikashinda like, what the fuck? Hiyo shit ina sound like on another level. Mpaka niliambia ninjas kwa Facebook, make sure ni headphones za heshima. 'Cause unajua kuna raia itatumia headphones juu imenunua so tatu Jumia, hati nataka kusikiza zijo, haiwezekani.
Alafu ianze kusikia debe. Yeah, niliona hata yeye, shout out to Maina Kageni mazali alikuwa ame put on the word, alisema production ni crazy mazati, the bass, the bass, unajua.
Yeah.
So ni interesting that wase pia wanaona hiyo growth ya production, because na feel wase waputigi enough, squeeze especially enough like work on like music production, because naambiaga wase video ni ad ya hiyo audio. Juu audio ndo na do music for sync sahi, do music for hit songs.
Yeah.
And nilitoka hapo and realize I don't have to prove anything anymore. Nikitaka do hit song, hit song is the easiest thing to make than to make a track yenye itakuwa hapa for 10 years.
Yeah. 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 Yeah.
So na do songs zenye ziko kwa sync, like ka Jungle Fever, wase wengi labda wajasikia hata ngoma gani, but ka ngoma mbili ziko kwa movie, unakula for like at least 6 years uko set.
Yeah.
Na hiyo haiwezi kuwa hit song, hasa nuagi hit songs.
Yeah. Yeah.
Inaenda na kuna ka Giants of Africa, jua hii us wa Toronto, Toronto Raptors, si ndio tulido soundtrack.
Movie gani? Unajua vile umeidro? Yeah. Yeah. Oh shit.
Me na Wiz tulido soundtrack. Kuna movie ingine ya refugees, ya immigration, pia tulido soundtrack.
Damn.
I think World Cup ya last ya SportPesa, mi ndo nilido soundtrack.
Yeah.
Yeah.
Nigga, that's some good shit.
So mi mazee, mi na make two sound. Wase wako huku mazee, Octopizzo hatoi ngoma, hatoi hit song, aliisha bwana. Nini,
Check bado inaingia. At the end of the day.
we toa hit song to dance. Kuna curfew bwana.
Alafu kwanza nini juu ya fatherhood, tumekukeep na pia mi juu ya fatherhood nafaa kuwa na hepa kunini kam junior.
Kwenda.
But before that nataka tubongeja vitu kadhaa chap chap.
Yeah.
Umse itabidi arudi jo.
Yeah, itabidi.
Itabidi jo to have interview ingine.
Yeah.
Itabidi muinterview ase kwanza tusikie kama atakwambia wa uongo, alafu naambia nyinyi.
Cause kuna vitu ma response alafu wewe ukuje. Sawa, so ilinibamba ni Hakuna Matata, uliamua kuiduna kima maju Hakuna Matata.
Kuna matata.
Mpaka nikisikiza niko like, kwani Raila try kuingia Lion King tena? Sasa vile.
Yo wadhe ilikuwa pia very strategic, cause kuna time niliona hakuna time wameiweka ngoma za East Africa.
Yeah.
Alafu nilienda kuwatch nimeenda kuwatch Lion King, but sasa inaitwaje hiyo performance yenyewe, si movie, musical.
Yeah, musical. Broadway.
Nilienda Broadway.
Yeah.
So niko system, wacha niende Broadway. Juu hii stuff kwanza iko built on us, on where we come from, na iko built on Nakuru hapo hivi nini, kwenda pale jo mangoma zote mazeni za SA. Show ilikuwa noma, like venye wameido ni crazy, just on shika hiyo. But hatukuwa represented. Msana anasema Hakuna Matata, alafu next song ni SA, because in Africa.
Yeah.
So anasema hii ni ujinga hii.
Africa is a country, yeah.
Inafaa kwa naongea, kwa mnaongea juu ya Nakuru, tunataka ngoma za huku. But hiyo ndio ilikuwa nini ya Hakuna Matata, ilikuwa idea.
Yeah. Yeah.
Nani hawajakupigia simu? Disney.
Bado, but ni nimesign NDA, tuseme tu hivyo.
Juu hiyo si wali copyright hiyo Hakuna Matata.
Ati phrase Hakuna Matata.
Watapata na mimi.
For Kenya,
Watapata na mimi.
I was like, these niggas are the dumbest fuck.
Watapata na mimi.
for Kenya wanaweza shangaa.
Wanaweza shangaa.
Watapata na mimi.
Hiyo hapo wanaweza shangaa jo. Alafu nini? Kuna wewe, alafu pia ile ngoma yako Sitaki kwa the previous album.
Kwa Jango Fever.
Nili feel unapokio the religious bear.
Yeah.
Cause ni wewe tu, ni wewe tu.
That.
So the first time nasikia ni wewe tu, nashindwa hii raya kwani imeokoka jo?
Unajua hiyo bwana.
Alafu Octo, niko like hii raya ina replace Yesu na Octo. So hauogopagi canceliwa? Cause that's one of the things ile rappers huogopa jo.
Bro, sijui kama uliwatch interview ya Kanye, you can't cancel us.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yani nataka niambie kila mse. Mimi I think kwa marapa wote of my generation ama artist hadi saa hii, hakuna mse ameibashiwa ama amekuwa na Noma zenye wasa wajuagi hata natoka gaje kaa mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hakuna msee wenye wanakwaga sideline. Mi sikuwagi kwa industry, sikuwagi kwa any group of hizi industry, sikuwagi kwa hizo talks juu zinakuwaga ni wase tu kurabia na mgongo za ufala.
Yeah. Yeah.
Hakuna wase wana build.
Yeah.
Ukiambia wase tu build hivi maze tu twendeni tubai mashake basi huko Busia. Ai. Sasa nataka kuendesha Range huko post Instagram. Mimi nataka kubai shamba Busia. We can't have a conversation.
Yeah.
But kitu realize na religion pia ilikuwa one of the biggest thing after traveling to kwenda two places, sioni machurch.
Yeah. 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 Kwanza Iceland jo kunaga church kabisa.
Kuna nilikuwa like kaa mbili.
Iceland nakwagati 99% atheist, 1% Christian.
Yeah.
1%.
1%.
For every 100 motherfuckers there's only one Bible.
Yeah.
Like shit.
So na mimi ni msee nimegrow church. Mi nilikuwa mkatho, nimefundisha catechism. So si ati sijui Bible, nikisoma Bible nilisomaga Bible. Na hii ina go back to my teacher wa literature, alikuwa ananiambia, oh, you read a Bible sometimes you don't have to read it na uoga ile, ni Bible. Nilisoma ka storybook.
Yeah.
Yeah. It's like one of the best selling storybooks.
Yeah.
Na iko na too many metaphors zenye hatu understand na iko corrupt because according to religion the first Bible si ya Walami, ni iko Ethiopia mahali.
Yeah. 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 Yeah.
Na tuko raised design tusemege tu yes, hatukuwa raised ku question.
Yeah.
Na hiyo ndo tena na go back to madhe yangu, ananiambia mazo unauliza everything, always question everything. When people are too nice you question, when people are mean you question, when you don't understand you question, including us.
Yeah. Yeah.
Ukiona kila siku nakula nyama hapa, inafaa ujiulize, hey, mbona unakula nyama kila siku? Ujui labda tuko na mang'ombe ama tuko na do ama tunakulaga nyama ya paka hapa na tujui.
Yeah.
You have to question this stuff. Na anytime nilikuwa nikiquestion religion, by default unakuwaga devil worshipper.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio mentality tumegrow nayo hapa hivi. Na mi venye najua church, nimeomba nini, nikaanza tu kuunderstand. First sijai understand hii kitu ati Yesu ni mlami. Hata Bible wise, for leo Bible kuna place ana fall kama the closest akwe Arabic ama akwe Mwafrika.
Yeah. Yeah.
Aya, question hiyo, wasaka nianze mimi ni Illuminati.
Yeah, nakumbuka kuna hiyo period hiyo.
Yeah, when devil worship nini. So religion na kubelieve are two different things. Me, I'm not religious, but I believe in a higher power.
Yeah.
Naweza kwa madhe yangu, huyo ndo msina believe sahi ni higher power.
Yeah.
Juu simuoni, but na feel shadow yake imekuwa ikini guide.
Yeah. Yeah.
But huwezi niambia sahi inafaa naonaga naenda ocha napata dana wangu mazee amenil pale amepiga nyingwon kwa picha ya mlami fulani. No mlami yako na watu wanane, nimeenda hadi kwake London. Hiyo ndio kitu watu wajuagi.
Eh.
Nimeenda kwa huyo mlami, huyo Yesu ako kwa picha zote hivi.
Kale kamlamika Yesu, kale ka actor. Eh.
Ako na watu 8.
Anaondoana tu.
Anaishi London man. Na shosho wangu ako, Nyasaye. Uzi Nyasaye, huyu ni actor. Huyu mlami ni actor mazee. So wewe niambie level gani tuko brainwashed to that point.
Eh.
Hata kuchange names yenye nilienda kutry kuchange jina yangu ya Henry, kuitoa.
Najua. Yeah. Yeah.
Hapo nayo wazo wakaniambia, why you taking your name off? What did you do? Nikamwambia mimi si Henry, but I don't know who Henry is.
Yeah.
Na buda wangu alikuwa brainwashed.
Yeah.
Akanibaptize, akaniita hivi. Mimi naitwa Onyango Ohanga Don.
Yeah.
Na ndio nataka kwa pepa zangu zote.
Yeah.
You on some Kanye shit. Fuck y'all niggas. Yeah. Nah. Okay, I understand what you mean. Like, I totally get it.
Yeah. Juu man
Yeah.
But
unaenda place unajiintroduce Henry.
Zaka naongea nana jina ya Kilami. Wewe naga jina
Waona? Mi hadi watoi wangu sasa nasema hakuna mtu ananemiwa hizi majina. Juu hadi nilikuwa nasema, man, ni mtoi wangu Tracy na hata sijui Tracy ni nini.
hata nini? Yeah. Hivi nini mtoi pia unajua naga jina ya Kilami?
Unaona?
yeah.
Cause jina Taraji si ya Kilami.
Yeah, by the yeah.
Bana nikasema so from second born wangu hawanaga jina za Kilami.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nikasema mi mazee nataka tu msanii explain ni understand. Hakuna hata uncle wangu ni padri.
Yeah.
Yeah, wakato mazee alienda kasoma theology, lana ni padri ako na parish.
Yeah.
But si ukachini namwambia, nigga tell me about this stuff. Huyu msee ni nani?
Yeah.
Juu inafaa tumjue na anatoka wapi? Inafaa question juu before Christianity.
Yeah, which nakwambia to me naifind ikiwa commendable cause mujuaga like the average Kenyan artist lazima aseme, oh God this, God that, cause bila hiyo itakuwa watu wanakucancel.
Yeah. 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 Wasana kucancel.
So kuona ninja kawe huko hapo na ujali, cause hiyo ni wewe tu.
Yeah, wasana kucancel. Yeah, wewe juu wewe tu ilikuwa venye msee Bible inasema, sasa kiuliza Bible inasema made in the same likeness of God. So venye wasa usema oh my God, Naambia wasa wakiniona wanasema, "Oh my God. Mimi ni God maze, ni mimi."
Ni wewe tu.
Nikitokea place usikie, "Oh my God, Octo."
Ninja ilinigama ni wewe tu, Okto, ni wewe tu. Yani like, haya ni nini? Hizi ni za obvious. Hiyo time hivyo kuna hii ngoma alidu, kuna ngoma umedu na nini? Juu ya weed. Inaitwa na msanii anaitwa Freeman.
Freeman anatoka Dhumo maze, one of the dopest artists like
Sasa hiyo time sasa nataka kuimagine maanko zako wasikize hiyo ngoma, alafu sikie hiyo Freeman wako, machache nyasore.
yeah,
Wacha osoto njaga.
So unajua hiyo ndo maana pia napushigi hiyo element ya wasodhani mazee mi ni like dope head.
Omadho njaga. Yeah.
Like mi nimeanza kuvuta nduku for the first time nilishika mita yangu. Na hiyo ni msee alikuwa oboy wetu mwenye tulikuwa tunamfanyia works mtaani. Hiyo ndo yeye ndo alinipiga hiyo. Avutagi na ana move kilos.
Mm.
Yeah.
Yeah, but aliniambia mazee usiivuta kama una do.
Yeah.
Usiivuta juu msee anakupea. Juu
Mm.
Yeah.
venye drug work tulikuwa tukienda places wasee hawezi buy, tunawapea, tunawatease, tunawaget excited.
Yeah. Yeah.
Ambia from tomorrow lakini utakuwa na buy. So tunawaget high for leo for free. So number one, usiivuta nduku for free.
Yeah. Yeah.
Two, usiivuta nduku kama unajua huwezi buy. The first time nilivuta nduku nilikuwa na 1 million shillings kwa account.
Yeah, kwa account.
Na sijaivuta ati twende studio tuvutagi studio, ati twende studio tuvute, ati tuvute na maclick. Inakuwaga, inafaa nalalaga 10.
Mm.
Sema ni 10. Acha ni seti. Na nakula na kiko. Kibadu.
Sa nikwambia kuna nini, kuna Instagram ulipost either early this year ama last, mpaka nika comment na kijaka raiko imeseti weed mo mpaka nika enjoy.
Na sinia.
Hey, soto nyasore. Wacha kuna ile kwa kijaka inakuwaga like so condescending. Nyasore, njaga.
Njaga, mataja njaga.
Yeah.
So nilifind
So na ni conversation unapata wase kasa hii Okoth RIP MP wetu.
yeah, one of the best.
One of the best guys mazee na meet nilikuwa naweza mkolata midnight mazee, kuna keja anachomeka Kibich ananiambia yeye niambie venye tunaweza react nini. Sasa huwezi call MP, kuna MP unaweza call tu hivi.
Yeah, hata bro wake.
Ngori jo. So hiyo time alikuwa msick mazee, alikuwa anatumia medical marijuana kutritiwa na alitake motion hadi parliament.
Yeah, wheat. Yeah.
Juu mimi naambia gasa sasa wasa wana abuse drugs, sasa wasa wana abuse weed, but waki legalize alafu wai control. Kujuka sasa hii nilikuwa DC haiko legalized but it's not criminalized.
Yeah. Yeah.
Mm.
So kuna amount huwezi ufai kuwa nayo, but unaweza kuwa na joint mbili.
Yeah.
Na unaweza vuta nje kila mahali, unaweza nenda kuvuta kwanza nje ya White House tu to prove upon like I'm that nigga man.
Yeah.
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 Wazee like, nakumbuka juzi hapo kuna time tulienda hapa nikaseti nduku na iduigi deliberately, siko that mini pothead ni juu nataka hiyo conversation waso I have.
Oh. Yeah.
So tuko hapa hivi ma VIP hizi tu zetu ka gig tu fulani sita mention club fulani hapa tumekaa
Yeah, yeah. Imoke.
nikaseti. Kali alikuwa hadi huko. Anasema, jua alikuwa jua akaniambia, buda lakini wewe unakuwa gaza. Jua anajua mimi ni mstupid. Nikamwambia jua unachapa gai kuta. Piga kitu. So nimeseti tuko VIP. Napiga. Boy wetu fulani akakama hapo sawa ma organizer. Boy tu mbigi pia kwa hizi industries, sitaki kummention. Ati maze, this is so disrespectful. We have clients here. Kuna Safaricom, kuna nini, kuna nini.
Clients wenyewe usmoke pia.
Unaona, you can't do this stuff here. Nikamwambia buda kwanza wewe ni nani man? We Burna Boy nimemwona huko akikama akivuta nduku kila mahali. Umaiambia Burna Boy asivute nduku? Ama Rasta wote wanakuja hapa wanapiga show wanavuta nduku kila mahali. Je, maembe avute nduku. Nikilaunch album Alchemist kulikuwa na magova na niliseti nduku on stage. Sikushiko. Wewe umepata wapi balls? Memazia work too hard to be able to smoke here.
Mm.
Yeah, so rudi venye umekam.
Yeah, yeah.
Wazee walikuwa wamekaa hiyo VIP wanaangalia hivi, kina uchungulo jana wanavuta ya hai. Mwambia hapo na nakula nduku yangu.
Mm.
Yeah.
Na stoki hapa pia ita polisi.
Yes, unajua ndio ule uzuri independence.
So maju unapata wengine ma foreign wakuja hapa, man wanakuwa allowed to do anything.
Mm.
Yes, yes, yes.
Anything they can do, any type of drug in public.
Mm.
But wewe huwezi smoke place private VIP
Mm. Mm.
In your own country.
in my own country.
Naambia wewe unatubeba ufala. Nikamwambia ndase tu aende do. So unapata wasekao, so ina end up either wanakulock, unapataga juu najua huyu client ati nitakufungia. Hiyo ndo nimerealize na wasanii wa Kenya, they are slave to the corporate, man.
Yeah. Kuna hiyo element.
Ni sad wase wakimadwa waongeagi ati I'm protecting my brand. Unapata kuna kitu negative ina happen kwa society waongei, but hata boy wangu wenye tumeongea naye hapa venye alienda commit na ama politician, anamwambia buda hizi ni gani mazee, lazima mkisasi hivi ba. Ni sad juu ukishafika hiyo stage yenye umsa anakutafuta. Like mimi ndo inakuwa mentality yangu, umsa ni need. Sim need. Ana need clientele yangu, ana need fan base yangu. Siku need we come unimeet mtaani.
Yeah. So hey, hii nini?
Yeah.
Zack, so lazima kuna part 2. So acha tumalizie. King Size. Point of No Return, Immortal Technique, ulisample in a very dope way because no one expects like after hapo you get.
Yeah, I think wase walikuwa wanataka niweke hardcore.
Yeah.
I think everybody walikuwa wana expect, hey, mazee, hii juu ni hardcore track, ata go hardcore.
Yeah.
Ambia nitakuwafundisha kazi nini, yeah.
Si ndio jo? Alafu ile nikwambia nini zako zote isha na mabanga.
Yeah.
Alafu ulimitiki pia kina Technique ama?
Limit Technique mazee, Czech Republic, msee cool sana.
Yeah. Oh, Hip Hop Camp. Yeah. Yeah.
Jiza, actually Jiza ako into, nitaongea about foundation kiasi juu na do wash saa hii, nimeanza program ya wash, Siaya generalize vitu mob siku hizi Kibichi imejaa mazee ma NGO zenye hata watu ni beneficiary in the same na wasee nikaa wanashindana, so hakuna impact inakuwa ina happen.
Yeah. Yeah. Yeah, Ocha. My NGO. Yeah.
So nimeanza wash ni water and sanitation na Jiza ako on the same.
Oh.
Yeah, so tulimeet tukabonga juu ya hii project.
Oh, okay.
So si walikuwa wamefund hiyo yenye nilidusia juu Kenya nilidu nenda do tukadu research nikarealize tuko na maji like ni ya river ni chafu za well nini, wase wako na ulcers manze, village mzima iko na ulcers juu hatuna water filters. So si shida si ati tuna maji, hatuna clean water, msaizi boil maji kila siku.
Yeah. Yeah.
So tuka come up na water filters yenye pia spendi wase kutumia chlorine, mini anti chlorine, hizo ni ma chemicals that sometimes zinaanza kuaffect.
Yeah.
So tunatengeneza mapots zenye zina filter maji, but kila kitu ni organic.
Oh, okay.
Ni best yangu fulani ni msteto but kampu iko Uganda.
Yeah.
Alafu us and Limit Check plus Jiza tunawaka pamoja, anatoa Viva Con Agua, wako Germany, Hamburg. So hao ndo tuka do stuff, nika pitch nini ikaingiana. Wakabuy ka lori mbili man za water filters. So mi village yangu saa hii, yani mahali mimi natoka Setuke, hakuna msana kunywa maji chafu man.
That's the shit we talk about.
That's the shit. We talk about
Like,
Yeah, hakuna.
this every episode.
Buda, unajua au semagati
Hadi nikapigiwa na governor ati kwani dwa chu?
idwachu iko threatened.
Yeah, dwa chu, nyathini dwa kom.
Kama nyiti rada idwachu ni unataka kusimama for politics.
Simama, wasa wanakuwaga na pressure, wananiambia mazee simama MP, simama hii nini.
Yeah.
Bazi man, you don't need to be in those, ufai kwa parliament kudo stuff kwa community yako.
Lakini sasa ndio tukupatie credit. Vile sisi great minds think alike. Kwa hii platform tushabonga juu ya kunini ocha. Hatubongagi juu ya nai.
Yeah.
Ni ocha.
Nakuwa develop ocha. Na iko oversaturated jo.
Na invest wote saa hii. Ka saa hii niko hata juu hapa sijui nani ata watch, but mtu hata ata watch. Mimi saa hii niko na nimekuwa tu buy mashake. So na buy shake alafu investor akikam nampea for free for like 40 years.
Yeah. Yeah.
Ana lease.
Yeah.
Anilipi but ana build kitu hapo yenye ita support community yangu, napata hiyo shake sare.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu utaachia community for 30 years unaweza irun but na on land siuzi.
That's dope. That's dope. Yeah. Yeah.
Yeah, so una lease tu. So mtu yote anataka kudo kitu in Siaya County, mazaa anataka shamba, holla at me man.
Damn, man.
Yeah.
Like, nigga. That's what I love. Like, kuna ile the street side and the business side.
Yeah.
And it does not get more hip hop than that.
Yeah, man.
Alafu najua kwa hiyo platform ya kina Immortal Technique, akina Jiza, kwa sasa usahau, wase usahau.
Yeah. Yeah.
Kuna time raya ziko zinakuwa attack, niliziambia usiwahi sahau. Pia sisi tulikuwa mafan kaa nyinyi.
Yeah. Yeah.
Tofauti ni we bado ni fan.
Yeah.
Sisi through hii shit tumekuwa mafans na tumekaa kwa chini na watu.
Exactly. Tukabuild. Yeah.
Imetupatia job, imetupatia baki tu hapo ukicriticize kila kitu ni work.
Yeah. Yeah, so yeah, big shout out to Jesus. So alikuwa part of it. Yeah.
Yeah, the genius.
Yeah, so and I, hey, yeah, Dilated People, like is one of us and one of the best.
Yeah.
And then evidence ndalikam pekee.
Yeah.
F.
Yeah.
So performance,
F.
Yeah.
you know, me a big fan of technique and stuff, but performance, maze, evidence.
Yeah. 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 Na hiyo slow, you know, chiki mafala waga zinadharau ati msee akirap slow.
Yo. Si udhala ati hao mse rap quick.
Ati msee akirap slow.
Si hata kuna huku nilisemaga the best person yenye najuaga ni mnoma performance ni Juliani.
Fuck that.
So nikilaunch album yangu ya next year, nisema mi na Juliani tupatane. Mi huyo pekee ndo ana perform, ndo mi ni perform. Tulipiga band, live band. Sasa walitii, walirealize, ase wako tofauti. Juu huwezi compare ati huyu msee ni mkali kuliko kila msee ako na style yake.
Na style yake, yeah.
But mazee, evidence.
Mr.
Yo.
Slow Flow.
Mr. Slow Flow.
Na walikuwa na band. Na DJ, kitu narealize hadi Kenya kunaga performance DJ zake nafaa tuambie hii stuff.
Yeah.
Hii sasa nataka side yake hakuna a DJ artist.
See, I tried that shit.
Mazee ni sad man.
I tried that shit.
Tunaendaga hizo show unasema man hatuna DJ.
Yeah.
Ma DJ wetu ni wa radio na
Hapa yeah, and was
Damn.
ngoma tu za klabu.
Sasa unajua mimi itabidi niwa interrupt juu na sijui hata kama space imebaki.
yeah.
Juu Octo lazima urudi.
Itabidi.
Sasa itabidi tukae chini na wase kadhaa cause ume drop names lakini umezi back up na facts, sijui Twitter kulikuwa na nini nini,
Yeah. Yeah, tumewapasha.
Yeah.
which tuna respect, lakini more than all that, whatever, even that thug side nime respect.
Yeah.
Hiyo kwanza hiyo story ya Wash, fuck anything any nigga says,
Respect man. Yeah.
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 I'll still go to war for you without wewe kujua, because you went to war for me bila mi kujua.
Mimi nimeenda mawozo,
Unacheki like mpaka nika dedicate a whole show ilikuwa inaitwa Critics, Witches and sijui what.
Yeah.
Because wanabonga hizo mafala, lakini huwezi jicompare na Octo. Alafu one of the things niliziambia, vitu Octo ame achieve, if not achieved anything, hauwezi bonga juu yake. Ngaziambia the only person anafaa kubonga juu ya Octo ni Kali, because Kali tunaweza sema ameachieve
Yeah.
Yeah, hata yeye afai, wacha mnampea credit mob.
1 2 3. Lakini kwetu sasa as mafans, kwetu kama mafans tuko tunasema ni Kali, lakini all this wewe ni ka upcoming, wewe ni shut the fuck up.
Kwa rapa anaweza ongea za rapa. Yeah.
Shut the fuck up. That's what they are.
Unacheki?
Yeah.
So after history ya Wash, nigga shut the fuck up.
Oh mazee.
Yeah.
As in, nigga shut the fuck up. Because this is what
Shut the fuck.
Hata tukirudi nitakupea zingine. Hiyo ni moja tu mazee. Mtaani tunadu tu mob, yeah.
mi hiyo jo, hiyo vile umeisema, cause mimi hizo ma episodes za kwanza kuna time tunabonga na Zack like what would you want to do?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia Zack, jo mimi nataka gym ya boxing na MMA ocha adhong, yani place inaitwa tu Adhong.
Yeah, naweza wase busy, yeah. Maana huko ndo ilikuwa unajua hadi mimi wasana ndani mimi sikufundisha wo mtaa.
Yeah.
Nimefundisha wo Ocha.
Yeah, siku za amen.
Boy juu boy fulani alikam Kibich anatoka Ocha. Nikamwambia mse unipiga kila siku. Akaniambia acha nikushow.
Yeah.
Alipiga mse adong. Nikamwambia ndo trainer kuanzia leo.
Adhong.
Maana adong ya Ocha.
Jo.
Usicheze. Hakuna ya huku.
Adhong kauchi, acha tuambie wase adhong ni ngumi.
So man,
Yeah.
Alafu amen.
Amen.
Amen saa ni wrestling. Saa ninje inakuseti adhong alafu inakugrab.
We.
Amen.
Man, kujeni hata hii no, hii December bado naenda saa village ingine kudu bado the same na supply hizo filter.
Inakuseti chini hizo. Yeah. Ah man, respect.
So wase wako Ocha mazee, kota kwa Siaya County nimekuwa nikiinvite wase mpull up mazee, tunaenda kupatiana hizi stuff, wase kunywa maji safi bana.
That's what it's all about, man. Yeah. Damn man, that's what it's all about yani.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa episode 52.
52 and like
Damn, yani
Fuego.
yeah.
siku nafikiri kuna episode za toya jua, but respect Jua Kali, but
Hii ni
Yeah.
hii jo.
first half.
Wow, na ndio nasema ni first half.
Yeah.
Because kila saa anafaa kujua si ndio tuna stop Octo, juu lazima tuende tushughulike family shit.
Yeah. Tuende shughuli ya shughuli family shit.
Yeah, hata mimi inafaa ni pull out.
So Buddha, respect kabisa.
Bless mazee. Big up to umesema sponsor bana.
Yeah, wewe endelea kurepresent. Danki alisponsor ile segment ya beef ile ilikuwa yake.
Rasdaki. Yeah.
Yeah.
3 hours hakuna mtu anaweza sponsor.
Yeah.
Tumebonga 3 hours.
Yeah.
So big up to Danki, big up pia to Nevtech for the venue,
Wazi jo.
Yeah.
Bless.
but most importantly big up to Octo. Si lazima ungedo shit, so tuna understand kwa nini umeido, but more than that, that was shit, damn man, that's what I'd want to do.
Yeah. Yeah, man. Yeah, it's yeah.
Unajua, so to see like you're actually doing it, because it's about a legacy. Fuck all this other shit.
Yeah, man.
You're about like Leo.
Yeah, unajua kitu realize ku please marapa, nikimalizia tu realize wasol realize cause si work na marapa.
Yeah. Yeah.
So watu wanaona kuna kitu nafanya cause I'm ati huwa supporting ma upcoming nini, hata nikipiga ma collab hizi akina ideas hizo watu wanataka upige collab na rapper ndio uko una do stuff.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
But ni naambiaga wote tukae chini sasa tuseme tuachane na rap.
Yeah.
Huyo madhe mwenye hata sikiagi ngoma yangu ana need help yangu cause mi madhe yangu ndio alikuwa everything.
Yeah.
Last year time ya COVID tulipatiana food 8 months.
Yeah.
Mtaa zote mpaka Oyole.
Yeah.
Kila household wase 10K bila kuchachisha.
Bila kupost kwa Instagram. Yeah.
So huo mother arap but ananidisha kuna watu mtoto wake ako 3 years old. Lazima niende ni support ningoje mtoto wake akue rapper. Na mtoto analala njaa. Anafanya huo mother anaosha manguo Lavi. Watu wa Lavi wamefunga juu ya curfew ati wasa wanatoka ghetto ndo wataleta COVID. So ana job. So nataka niende nipatie boy mwingine collabo.
Yeah.
Na mi niko in a place yenye madam anaweza kula at least for this week, akifikiriaga venye atajiseti next week. Na niko able kudo hiyo stuff without kunicost do.
Yeah.
Kucall msee juu niko kwa hiyo position, but ni call msee ni furahishe marapa, nende nipatie msee mwingine verse.
Fuck rappers. Musemaga fuck rappers, fuck critics. If you're doing something, you can't have all that time criticizing shit.
Ni ngore. Yeah.
Yeah, lakini mi vile nimekuambia jo, legacy.
Yep.
Your wash, that's your legacy.
Ni muhimu. Yeah. Yeah.
And fuck it, man. Alafu the fact una deal na kina Jiza.
Yeah.
Sisi jo, genius jo. Yeah.
Maze.
So Buda, asante sana.
Bless.
Episode 52, the best yet jo. Yani iko
Iko Nini.
Iko nene.
nene.